Aenda akafanyia mwingine kazi. Wacha kuwa na wafanyikazi kama ni matakataka. Wacha kudharau watu because you have money. You are nothing. Coffee inatungoja sisi wote. Thank you. Ni yani uko na kitu unaweza niambia ama Ruthi?
Ni hatangulia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kumaliza hiyo nyumba ya Mkamba hii mwaka, Mkamba kuja hizi na yeye, mwambie na Kikamba.
Sawa.
Mwambie na
Twasia twenda kumina nyumba isu ya Mutunga mwako.
Aiko.
Mwambia.
Aichao.
Mwambie na Kikamba. Tuliona vibaya Mkamba akikojolea dirisha, amepitia magumu TikTok. So sisi tumekuja kumsaidia.
Nyakwar, unajua mimi si Mkamba.
Wacha, wacha.
Nyakwar, unajua mimi si Mkamba.
Wacha. Ai, huyu ni mom.
Unachoma.
Ni mom.
Wasi hata mami.
Asante sana, mnataka kukuja huku kwetu?
Oh, mama anajua Kamba. Tutakuja kutembea. Wenda toke when? Tukuje lini?
Kai ukai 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 tukamwetela muno nditumwendete.
Na
Ukai ukai
twenda kuka nyumba isu ya Mutunga ya minwa.
ukai. Mkuje muone tu mtuone na tuonane na nyinyi.
Na unipikia muthokoi.
Utakula tu, utakula.
Mkamba, nyumba ikiisha tunakuja kucelebrate. Mkamba, mama Mkamba, nyumba ya
Eh,
Eh,
Mkamba ikiisha tunakuja kufanya party huko Kambani.
mkuje mtatukuta huku.
tutakuja mama.
Na huyu ndio bibi ya kijana yako anaishi Amerika. Mkamba amepata bibi anaishi Amerika.
Ninye muka wa Mutunga ninye.
Mkuje na yeye.
Nitukuka mama.
Mimi nakuja kufungua nyumba ya Mkamba ikiisha mwezi wa tatu. Tunakuja kufungua nyumba huko Kambani.
Asante sana tu. Nitamwombea sana malisi
Ya, na Mungu
Amina.
Mungu lazimia sasa mkuje. Ikimalizika
tunakuja kumaliza hiyo nyumba mimi na kina Ruthi. Sawa.
Yeah, nakuja.
Karibu karibu karibu.
Asante mwa.
Wewe ndio mama yake, wewe ni mama ya Mkamba.
Karibu karibu. Ni mimi. Huyu ni mtoto wangu.
Oh.
Tunakuja kukutembelea. Wewe unavaa kiatu namba ngapi? Hebu nione mguu yako unavaa kiatu namba ngapi?
Ukuleke. Yeah.
Namba 5.
Tano ni 38.
Oh, unavaa basi namba 5. Na nguo najua huna beli, wa huko mnono sana. Na nguo unavaa size gani? Tunakuja huko Kambani mimi na Nian.
Size 8. Size 8.
Nakuletea wazungu wa mkorogo huko TikTok. The first women to do mkorogo to bleach life in their hands.
Size 8.
Mimi na Nian tunakuja huko na shopping mwezi wa tatu mama yangu.
Ni size 8.
Yeah.
Ni size 8.
Mimi na Nian tunataka Wakamba wote wajue mkorogo inafanya kazi. Na inabili charge na call. So tunaenda mimi na Nian Ukambani kusalimia mama ya Mkamba. Si ndio Nian? Na Ruthi hapa.
Lazima.
So Mkamba tunakuja na shopping, viatu za
Yeah.
Wacha mzee akuje wasimame ndio.
mama na nguo za mama.
Baba ikenda moko. Pigwe picha muwaone.
Mkamba.
Suruali ya dad itakuwa size 32 na suruali nini nguo za mam ukabaunga ndio.
Wari.
Hapo kwa mama yako, hapo kwa mama yako tuachie.
Ndo kamako mama. Slowly naku.
Hapo kwa mama yako tuachie. Ongea kuhusu baba. Hapo kwa mama yako mimi na Nian tumeshachukua kila kitu kwa mama. Na shopping yako tunakuja nayo.
Asanti. Mzae ndio huyu na yeye.
Mzee anavaa nini? Long size 48 ama 50.
48.
Dada wiki asulali katika 35, 35.
Oh, mzee anavaa long 35 na shati.
Medium large kwa sawa Nyakwar.
Haya, juu upande wa shati na long, hiyo Emashir atashughulikia. Emashir ndiye anadili na mambo na wababa. So hapo nitatumia Emashir message aenda kavalisha babako juu.
Eh.
Emashir venye anajua kuvaa, anajua anaweza valisha babako smart.
So upande wa mavazi ya babako hapo nitapiga Mashiri, hiyo weka kando. Hiyo mzigo nimepatia Mashiri. Uko sawa?
Na mimi unanipea role gani Nyakwar?
Wewe mimi naenda na wewe na Nian, shopping ya mama, shopping ya nyumba, kila kitu ni mimi na wewe na Nian, watu 3.
Okay.
Upande wa baba hiyo ni Mashiri. Juu Mashiri anajua hadi sabsuta. Mashiri anajua kudress well wanaume. Atadress baba wewe. So Mkamba, babako anavaa viatu namba ngapi? Namba ngapi baba?
Namba 8. Namba 8 ndio hii. Shoe rank yake ndio hii.
Mguu ya Mashiri inatoshana. Hapo usikuwe na stress. Mashiri na mguu ya babako ni same. Mashiri anavaa namba 8.
Eh.
Hapo kwa mguu ya babako wachia Mashiri. Mashiri atasort. Asante sana.
Mashiri, mambo ya
Asante sana, asante sana. Yeah.
Kusema ati miguu yake na Mashiri inatoshana is crazy.
Baba mguu ya Mashiri na ya baba ya Mkamba.
Yes.
So, Mashiri atasort.
Waimbie, waimbie Happy New Year.
Baba yako. Mkamba.
Nakunywa
Ambia baba na mama wakae chini. Mkamba.
Ikala inde mwa.
Acha kuwamulika.
Ambia mamako na babako sasa wakae chini.
Nawasimamisha sana.
So hapo kwa baba Mashiri najua perfect atafanya kila kitu. Kwa mama tuachie sisi watatu na shopping, tunakuja nao kwenyu. Nyumba inaisha lini Mkamba?
Sio inaisha sasa, tukishatoa hiyo inaisha tiles, alafu imebaki tu nje. Wacha niwaonyeshe venye inatoshana.
So hiyo count me, mimi Ruthi ni Ann na Jennifer bibi yako. Tuko waine kukuja kufungua nyumba. Tutakuwa waine Ruthi. Nyumba inaisha mwezi wa 3. Ujipange.
Itakuwa Nyakwar. Lazima nitajipanga.
Ni ama hiyo waupe yako jua tunaenda Ukambani.
Wacha nitoe nikamulike.
Hi Margaret.
Sola pia.
Ya?
Fiti ametry, umejaribu sana.
Ayo si meutumia ku.
Kati ya we.
Uyo bene kanda we.
Aya, Mkamba, bosi wangu anakuuliza namba ya wazazi, anataka kutumia mamako pesa.
Kete mama ngwatie sani ngamulike yangu. Ninukite
Mkamba, Mkamba,
Ndunenganewe namba ya simu ya nyako.
Namba ya wazazi, bosi wangu anataka kuweka pesa kwa namba ya wazazi.
Sawa. Kani
Mkamba.
Nitaenda. Sijui hata wanasema iko siku gani.
Hata mimi nashindwa. Mkamba, comment section. Mwandikieni namba ya mzazi, bosi wangu anataka kuweka huko pesa. Namba ya wazazi.
0723 695
Mkamba
Ngoja sema polepole nimwambie. Aya, sema tena.
0723 695
6
432.
Ah?
432 07 07 23 695 432. Hiyo ni ya mzae. Sawa.
Haya, ambia mzae, bosi wangu anamtumia pesa.
Sasa ndio hiyo
Jina ni nani? Jina ni nani?
Simon Mutunga.
Haya, bosi anaitwa Simon Mutunga. Huyu anakutumia pesa sahihi ya baba. Simon Mutunga bosi. Waambie babako angalie hiyo pesa anatumiwa sahihi. Huyu hata wezi. Bosi 0723 695 432. Bosi, thank you so much.
Dada, Dada.
Mkamba, angalia baba yako. Hiyo ni namba ya babako anatumiwa kitu.
Yakuje yona. We mbesa utume wa vuvu usisye sawa.
Na nyumba hii. Haya, ambia baba yako anatumiwa pesa sahihi. Imfurahie tu. M-Pesa imetoka Amerika, inaleta jina imetoka Amerika. Yeah.
Wacha aone. Hiyo ni tiwa. Wacha aone.
Atelelewa nini?
Mkamba, najua umetoka kwa familia ya ngumu kimaisha, na wewe unaenda kuinua maisha ya wazazi wako. Mungu anaenda kukutendea, unaenda kubadilisha maisha ya familia yako. Sawa Mkamba?
Thank you, asante. Thank you Mnyakwar. Thank you.
Amepata. Baba yako amepata.
Wacha bado. Umepata.
No, the message.
Ngoja inaleta message.
Pesa inatoka US, pesa inatoka US.
Ngoja
Ina delay kidogo. Pesa inatoka US, ina delay kidogo.
Ndianza kuwekwa Obama.
Pesa inatoka US.
Thank you, Nyakwar.
Angalia. Ruti amepata.
Eh,
Mbona nisimsupport?
Hata ni ananaga ubaya.
Nimesikia tu story yake kidogo.
Atamsupport. Mbona mwa mnamjaja? Nian ni mzuri hata Nian ni mzuri hata nikimpiga saa hii simu. Mtu ako na shida, Nian will come through. Wacheni kujaji watu juu ya mkorogo. Hii mkorogo ni kitu inapita. Nian will support everybody. Ikiwa genuine ana support. Wacheni kuona mkorogo tu. So amepata.
Yesu mbesa ni.
Ni yake esi ni yakwa.
Oh,
Hakuna mtu atapaka mkorogo na kuwe na roho mbaya.
Ni
Amepata.
Bado hajakuja ndio tunaona.
Ah, Mkamba, chukua simu angalie vizuri, baba maybe aoni.
Yeah. Gwatie katala kaka.
Maunenga
Aya, bosi, bosi, wacha nikurudilie namba.
Ete
Ngoja nimwambie tena namba. Bosi, namba yake ni 0723 695 432 bosi. Jina ni nani?
Yeah.
Mutunga.
Patrick Simon Motonga. Si Simon tiwa. Simon Motonga.
Simon Mutu, Motonga ama Mutunga?
Mutonga.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Bas, aya, amekutumia.
Finya hapo
Hebu check, fungua hiyo pesa.
Finya bukati. Finya bukati ene bau.
Fungua na usitaje jina yake, sema tu amepata ngapi.
Finya
Wacha kung'ulika hapo kwa screen Mutunga.
Finya ingi.
Hapo.
Thank you, Miss.
Mtungu, usiseme jina yake, sema tu baba amepata ngapi na ushukuru.
Hata ni mosese. Hata ni mosese. Sawa, wacha
Wakenya wanamtumia wengi, haki Mungu awabariki. Mungu awabariki kila mtu.
Vizuri kuitisha
Mtu yote mwenye anamtumia hata kama ni 50 bob, may God bless you so much. May God bless you. Imefika Mkamba amepata.
Wacha nione kidogo tu. Kuna message mingi. Wacha.
Oh Jesus, poleni.
Rachel Gat.
Mbesa siana we. Dunene.
Mkamba umeomoka TikTok hadi hujui kusoma message inaingia kwa kabambe, si ndio?
Wa 5000.
Nice.
Alafu kuna ebu kidogo 200, kuna bado, ngoja, kuna ingine.
Ya, tunapenda babako na mamako sana. Tunapenda babako na mamako sana. Juu hata hiyo kazi, hiyo nguo yenye amevaa inamaanisha babako alikuwa anajituma sana. Hata kama alikuwa anachungia mtu, babako alikuwa anajituma sana Mkamba. Hiyo sweta yenye amevaa inamaanisha babako alikuwa anajituma na tunawapenda sana kutoka Kisumu. Watu wa Kisumu wanapenda sana watu wa Kambani. So kama unajua you are in the house and you are from Luos, don't judge the tribe. Tena mema nenda wazako. Luos tuna support Wakamba. No matter what. Wakamba bado wanatusupport. Wakikuyu wamechange our life. So we are there to support even Wakamba now. Thank you so much. Mtu anatuma 10 bob, 20 bob. Mungu awabariki sana. Watu wanauliza namba mamako Mkamba.
Jamaa.
Mzaya atamgawia. Mzaya atamgawia. Wachana mama. Mzaya atamgawia au ni mapenzi. Peana tu hiyo mzaya atagawia mama.
Hey, Duncan, yeah.
Zote ni zao tu.
My baby, hi sweetie. Zote ni sawa. Hiyo namba ya baba wamekaa hiyo years wakazeeka pamoja. Baba atampea tu, imagine.
Ninya na motete.
Unafikiria kama Mkamba appreciate watu na useme watu.
Yeah, thank you.
Imefika ngapi baba?
Yeah, thank you.
Ngoja. Ngoja kidogo. Etela nuko mataria. Thank you guys, kuna zenye zinaingia kasimu kakake.
Haki. Mnapenda hii family comment section, Wakamba oye, Wakikuyu oye. Ndio kwa maana mimi platform inaongea Kijaka huko siendi. Kama uko na platform inaongea lugha moja huko siendi. Mimi live yangu ni ya all tribes. We are talking Kiswahili all the time because of why? Sisi ni one Kenya. Mali Kijaluo inaongelewa huko unipati. Kijaluo 24/7. Ni lini tutaerefuka? Tuko hapa ili Wakikuyu watusupport, Wakamba wasapotiane, Wakisii wakasapotiane. Wewe umeweka lugha moja kwa platform yako, uendi mbali. So thank you so much. Kwa Nyakwar ni lugha ya Kiswahili. Yes. So thank you for everybody who supporting the boy. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Kama mlinifanya nikuwa mweusi, mkanifanya nikakuwa mweupe. Na bado the same same people wanaweza kasaidia Mkamba kaame. Thank you so much. Muliona akikojolea dirisha.
Yeah.
Sawa, bwana wasawa.
Nyakwar. Oh, 5,000 na maana tano. Kwa 5500.
Pili.
Eka nitome ngilile.
55.
Yeah, thank you.
Namtumia ngapi Ruti?
2K, acha niongeze. Ni dadi ama ni mama anatumiwa? Namba
Tuma tu kwa dadi watagawa, haina shida.
Tutagawana wawili tu. Tuchukue mtu mmoja.
Yeah. Unaona mama? Mama anawaambia wako mtu mmoja.
Eh, mama huyo.
Mtu mmoja
Mama anawaambia
atanigawia. Tutagawana.
atamgawia mapenzi riboribo.
Namba ilikuwa ya, okay, namba ilikuwa Nyakwar.
Ni bwana hapo.
Nisome hiyo namba please.
Yes babe.
Nisome please.
Aya, 07 my love.
Sikia 07 hata niko natumia the
0 0718. Ah, namba ni gani hata sioni. Ngoja ngoja. Mkamba, hebu rudia namba yako 0723.
0723 695 432.
Haya babe, 0723 69 54 32.
Inaleta Simon Mbondo. Nusu
Yes, hiyo.
Ah ah. Kaso Simon Bondo.
Eh, Simon Bondo.
Thank you, Njoki.
Haya, thank you so much babe, ni hiyo, tuma tu kwa hiyo.
Thank you, Miss Njoki.
Wako Nairobi no, wanaishi Ukambani.
inatuma.
Wanaishi
Sawa, inakuja.
Yeah.
So nyumba inafunguliwa when, Nyakwar?
Thank you.
nyumba siku yenye nafunguliwa ako na game. So after game ndo namaliza nyumba alafu tutaita babe. Wewe nyamaza tu. Wewe najua venye nitakuita tu ni ndio gari twende Ukambani. Period my love. Najua you will support. Kwa sasa hii wewe tulia tu because me I know your hand.
I will.
Ukwangi mchoyo wa kutoa.
Tunamwongojea tu.
Hiyo siku yenye tunaenda Ukambani nitakwambia kila kitu, niko na namba yako.
Karibu karibu.
Sawa.
Yeah. So Mkamba,
Yes.
uko na game na unataka like 150,000, najua utapata kwa TikTok ukicheza game, umalize nyumba, tunakuja kufungua nyumba, sawa?
Yes, thank you.
Sasa mama ako sawa?
Yes, tuko 8000. Thank you. Thank you, Ruth.
Wow, nice.
Watu ni wazuri guys.
Karibu.
Thank you so much. Thank you so much.
Wacha kuamuli.
Eh, macho Mkamba na kuni chao.
Thank you so much guys. Da, wacha mamako na babako walale ni late. Thank you so much.
Sawa, thank you. Wacha niwaonyeshe.
Ruthie from Kamba.
I think ambia mama yako atuambie chochote na Kikamba. Ambia mama yako atuambie chochote na Kikamba.
Yes. Matavyo.
Tukabye kendo mama.
Haya, asante.
Asante sana, Mungu ambariki na amwongezee.
Waombe, waombe.
Amen.
Na bado mimi nakuja
Amen.
Uboe mama.
kukuletea. Umesema unavaa kiatu namba ngapi mama?
Ah,
Umesema unavaa kiatu namba ngapi?
Unapata.
Nguo yako na kiatu ni mimi naleta ya kufungua nyumba. Unavaa kiatu namba ngapi? Thank you now.
5.
Thank you, Anthony.
Naleta kiatu namba 5, naleta
5 5.
Water.
nguo yako. Na hiyo siku nataka ukuwe smart, tunafungua nyumba. Si ni sawa?
Ah, namwombea tu mzuri na Mungu amweke tuonane.
Nakuletea wanawake wenye wamepaka mkorogo ikawashika hadi na call. Naleta warembo kwa boma yako.
Ah, asante sana. Karibu, karibu, karibu.
Mungu akubariki.
Karibu.
Unipikie tu mimi kenye nataka. Mama nipikie tu githeri peke yake, githeri. Hata usikarange. Maragwe na mahindi peke yake ndio unipatie.
Hata mtabeba nimelima, mtakuta mahindi imekuwa.
Ah, tunakuja hapo mimi na Nian, Ruti na kuna msichana pia anaitwa Sauti Subaru, anaitwa Jennifer. Ameumbwa kama mzungu hivi lakini tabia mbaya, tunakuja wanne.
Karibu, karibu, walete, walete, walete.
Asante mam, lala salama, tunakupenda sana. Tunakuletea vitu mzuri. Kama hujaiona yogurt nitakubebea. Yogurt pia naleta uweke kwa mapengo yako.
Asante, asante.
Yeah, bye.
Asante, asante.
Mungu akubariki.
Muwe na usiku mzuri.
Oh, Maureen.
Haya, Mashira hizi kosa mahali na bye.
Pia nawe.
Mahali mzuri.
Bye mama.
Haya, wacha mzae.
Mkamba acha mama peke yake.
Hata nyinyi bye.
Wacha mzae awagotee pia.
O mzae anataka kuongea, leta mzae aongee na Kikamba.
Mimi na memories unataka kunitumia kitu, nikusomee namba.
Ah, poa sana. Sasa mlale poa.
Sawa papa.
Sawa baba Mkamba, nakuja kukusalimia mimi natoka Kisumu lakini nakuja Ukambani.
Memories unataka kunitumia kitu.
Ah, asante, mlale salama.
Na venye unakaa njaa.
We Mkamba, si mimi ndo unaoa
Wewe unakaa
Bye.
unanidanganya.
njaa.
Sawa.
Wewe mwenyewe unaona unataka kunitumia ndio ununue na chakula. You look hungry.
Mkamba.
Mkamba Ruthi anakuongelesha.
Mkamba. Mkamba amehang.
Network.
Naona ya, nani anasema atanidinya before Mkamba?
Network yake ni shida Ruthi.
Mi ni lele, tutanidinya before Mkamba. Hu nani?
Ruthi nakwanga lele.
Huyo amekuja tu from nowhere anafake.
Hapana, namdanganya, hapana. Mimi ni straight. Acha mchezo Nyakwar. Mi napenda the natural way. Yeah. Namdanganya
Nishamtuma Shakahola Muthoni, achana na huyo, ako njaa.
Nyakwar, huyo mtu ameniambia tatanidinya before Mkamba, imagine. So nikamdanganya mimi.
He is hungry, he is going through something.
Some dry spell.
So wachana na Mungu amemshambless chochote amepata kidogo, wazazi wako happy. Sio kila family inatoka kwa family ya utajiri. Kuna watu wana struggle in life ndio wakuwe mahali walipo, na kama usipotajirika leo, mtoto wako anaweza akakubariki na mtoto wako bado anaweza akakubadilisha jina yako.
Poa sana.
Kuitwa maskini, kuitwa mama takataka pale boma, kuna mtoto anaweza akabadilisha jina yako. So wale wote wametuma hata 50 bob, Mungu awabariki sana. Mnaona hii 50 bob huwa mna assume mama 200. Kuna mtu anaitwa kama ni watchman, wao huwa mnawaita watchman. Hao watu mshahara wao ni kama 7000 per month. Hata ukiwa umeenda pale supermarket, uone huu ni watchman amevaa hizo nguo, ukiwa na 200 muachie tu.
Ulinunua bika.
Kuna hao watu unaenda pale wanauza cereals, mademu wameandikwa wanalipa sijui ni 3,000 kwa mwezi. Nishaifanya hivyo. Mama amenipakia mchele zangu vizuri na ameandikwa pale. Nilimwachia tu 200 peke yake. 200 tu, sijui nini ilikuja. Huyo mama hadi alitoa machozi juu ya 200. Dakika kidogo kuna mtu alinitumia message akaniambia shopping yako ya hii mwezi ni pesa ngapi? Nikamwambia ni 15,000. Akaniambia check M-Pesa. So saa zingine tusikuwe stingy sana. Chochote unatoa kwa mkono yako, no matter you have money or you don't have, give it out. God will expand your territories. Hiyo 50 bob unarudi nayo, patia huo needy person. Sio kila mtu eti mnaona ako na pesa. Kuna watchman pale ana struggle in life. Kuna watu wameandikwa hadi mali unaona tu dem hadi analipo 5K, mpatie tu. Kuna house girl wako mwenye unaishi naye, mpeleke salon ya nywele. Si lazima ngoja hadi end month. Kuna huo house girl wako unaishi naye kwa nyumba na unajua she's perfect, patie do ya nywele. Usifanye akangoja end month na wewe ni tajiri. Kuna blessing huwa mna block na mjui una block hiyo njia yako kwa njia gani. Kuna Mungu mwenye anakufungulia njia na unajua anakufungulia kivipi. Hiyo 20 bob unarudi nayo nyumba inaweza ikabariki maisha ya mtu. Watu wanauliza bora wewe umefika hapa vipi? Kuna watu wako giva na wako chini ya maji. Wewe unadharau watu, kazi ni kuita watu maskini, na wewe unasahau umetoka wapi. Usiwahi mtu maskini kwa maisha yako. Hujui maisha hii ya kesho Mungu amekupangia vipi. Hiyo chochote uko nayo ya 200, 300, 400, usidharau hiyo pesa.
Leo nimetoka pale Greenspan, napita kwa gate, nikamwambia huo mtu, do hivi, mimi usinilipishe hiyo 50 bob. Nataka nikutumie hiyo pesa nilipie na nikupee yako kunywa chai. Mtu mwenye ako kwa gate anakupigia senti ya dena leo. Namuuliza, mbona unapiga hiyo senti na nguvu? Ati madam, sijaamini unaweza nitumia hii pesa. Saa zingine if you have, give it out and God will expand your territories. Unaona mtu anakuappreciate na unauliza, mbona baba kuja? Mbona ananikwambia jamini unaweza mtumia pesa kama hiyo kwa simu yake. Hata hiyo 200 mtu anapiga magoti hadi anainama. Lakini wewe unamdharau pale juu anachunga gate. Hata uko nao lakini huwezi mwachia hata 500. Kuna watu wanaitwa pale barmaids. Wewe badala umuongeleshe vizuri, ni mtu anaweza kukuweka sumu akuue. Unamtusi juu unaona ni barmaid. Unatukana hadi mwenye anakuuzia pombe. Takataka sijui ni madam, huyo mtu huyo anaitwa barmaid, anaweza akakuua. Saa zingine ukiwa nao mwachie hata 500, muappreciate. Ni vile mkiona watu wanafanya hizi job, mnaona kama takataka. Mtu hajaenda pale kukufanyia kazi ya umaid juu anapitia magumu, najua, lakini usiwahi ukamdharau. Unapata mtu ni mdozi na anafunga hadi friji ya chakula. Mtu ni mdozi na ana handle maid kama takataka. Haujui blessing zako zinatoka wapi. Hautawahi jua blessing inatoka wapi. Wewe unaona you are very special in life. You are nothing. Do you know hii December watu wangapi wamevuka na wako? Unajua ni watu wangapi wamepoteza maisha yao? Unajua ni watu wangapi saizi wako kwa hospitali na and you are still alive? Kazi ni kupewa kitu kidogo na Mungu na unaona ni kama wewe ni you are very special. You are nothing. You are nothing. No matter you have, if you are rich, you are nothing. Huo mtu anayekufanyia hata kazi kwa nyumba unamwona kama takataka. Huu mdema hawezi kulala. Unamusha hadi msichana wa kazi, enda ukafanye kitu fulani saa 9 ya usiku, saa 10. Handle everybody like your brother, your sister. Mi mdemu wangu hata wa nyumba akilala amelala, siwezi mwambia muko kafagie nyumba. Chochote nakula ndiye atakula. Nitampeleka saluni hata sitamkata mshahara. We msichana hata nywele imeshagi, lakini uko na pesa but uweze hata chukua huyu msichana ukampeleka salon for free. Uweze hata appreciate huyu msichana because maisha zetu ni wasichana wa kazi wamebeba hivi mkononi mwao. Uweze hata ambia udemu hata nikufanyie shopping uende kwenyu mamako akafurahi. You can't. Kazi ni kudifferentiate. Hata huo mtoto wako naye zaa leo unaweza kufariki na akakuwa maid wa mtu mwingine. Ni Kenya huwa watu wanasahau. Huo mtoto wako special sasa unampatia everything. Utafariki duniani ateseka aende akafanyia mwingine kazi. Wacha kuwa na wafanyikazi kama ni matakataka. Wacha kudharau watu because you have money. You are nothing. Coffee inatungoja sisi wote. Thank you. Ni yani uko na kitu unaweza niambia ama Ruthi?
Ni hatangulia.
Ni yani unaweza niambia nini kwa maisha yako? Ongea na Ruthi, ongea because I want to drop. Anything ni yani unaweza niambia hii mwaka. Mimi wacha kwanza niseme. Tutaongea na Nian, Nian akasirike juu yangu. Huyu mwanamke ni Nian akona genuine heart. Hata mtroll watu hiyo tunazaa kwa social media. Juu mwenye anakutusi sana unakwanga umemshinda kilevel. Huwezi pata mtu ako level 50 anakuchamba. Ni mtu mwenye anatamani maisha yako lakini God amemnyima. Ndiye anakujanga na bitter heart. Enda ukaangalia profile ya watu wenye wao wanatusi watu, hawananga maisha. So hapo tushajua, ukikuja na maubadi tunajua unapitia magumu kimaisha. Unatamani Mungu akuinue lakini Mungu amekataa juu ya roho yako chafu. Badala waambie Nian, congratulations, unakuanga hapo na mtusi. Juu unataka uwe kama Nian lakini Mungu anakublock blessing zako. Mwanamke mzuri ni wa kuambia Nian, Nian una hivi na hivi na hivi, mtoto wetu. Umefika aje ukafika hapa? We badala ulize Nian unafanya aje matusi ndio unaandika kwa comment. Sijui nini Nian, sijui nini Nian. Unajua vizuri sana amekushinda kimaisha. People with high level, mature people, the people who God bless them, hawezi akatusi maskini. Hata mimi nikikutusi ujue nimekushinda na level yangu. Unatamani uwe kama mimi lakini Mungu anakuziba. Ni mwanamke mzuri sana huyu Nian. Ni mtu hata ataniambia Nyakwar, mimi sijafurahi kenye ule anamenifanyia. Na mbembeleza na namwambia tulia. So mimi naye anakuanga ameniheshimu sana.
Unaona? Hakuna siku Mungu atakupatia maisha mazuri na uko na black heart kwa maisha yako. Hakuna siku Mungu atakuinua kama unaonea mwingine mabaya. Hakuna siku. Wote wana tu Nyakwar anaendesha gari. Wewe uko pale pale unaokota takataka. Jiulize mbona wewe unaokota takataka wale Nyakwar anaendesha gari. You have a very black heart. Clap for others. Sana sana wenye wana life na wanakuwa na comment wakitusi watu. Umekunywa uji hadi unaara green juu ya roho yako. Saa zingine say thank you Jehovah. Mungu nifueke nikuwe kama ni ya, niweke nikuwe kama Nyakwar wa Kayole. We kazi ni kuandika hapo Nyakwar wa mkorogo, mapua kubwa, sipendi Nyakwar, unipendi mimi sikujui, unipende usinipende sikujui. Na usinipende, usinipende. Juu tunaenda mochari sisi wote, usinipende. Usinipende. Wacha Mungu anipende. Wewe ni nani kunipenda? Wewe ni nani? Who do you think you are? You want to love me? I'm not even your sister. Sikupendi, usinipende. Thank you bestie. Unaandika kwa comment section, I hate this woman. Unafikira mimi nakupenda? Hata wewe venye maandika unipendi, kuna watu wanaandika wakupendi pia. Halafu funny thing ni unipendi na unijui. Secondly, unipendi na unilishi. Thirdly, unipendi na unitombi. Ni anaongea, Ruthi ongea. Leo ni kumaliza kumaliza.
Yeah, me I'm so happy na hiyo speech yako. Wewe unajua nakupenda, unajua nakuheshimu. Like tunakuanga tu tuna joking hapa hivi, like unasemanga a lot of things but haikuangi ati imebebwa kwa roho and I'm happy that unajua before saa ile wewe like uni request nilikuwa naongelea the same thing yenye umeongelea saa hizi. Nilikuwa nasema as long as uko na roho chafu, juu nilikuwa naongelea comment section yangu wakati nilikuwa nimepost nikiwa home and then kuna mtu aliniongelesha vibaya kusema like ati nimerecord kwa jirani.
Kuna hadi mtu alikuandikia hapo wewe ni celeb wa nani? Nilisoma comment zako kwa hiyo picture. Yes.
Yeah. So nilifeel vibaya but sasa nikasema like nikamwonyesha tu ile like as long as uko na roho chafu, Mungu hawezi kutoa hiyo place yenye uko.
Niano, wacha nikwambie kitu leo.
Hawezi kuwa blessed.
Wacha nikwambie tu mtoto wetu. Wewe unajua ulikuwa unajaribu kuambia watu, nimefika nyumbani watu wananiuliza, huu ni ule celeb Nian.
Yeah.
Hii kupenda kwake, hata mimi nikifika hata Kisumu, watu wananionanga kama mimi ni mtu important.
Yeah, watu
Mtu anakuonanga kama you are very important person.
yeah.
Hata mimi Nyakwar, watu niona important. Unaona? Lakini wewe kwa TikTok utanidharau ule takataka wa Kayole. Kuna people wananiona kama mimi ni important. Unaona? So alikuwa tunajaribu kuexplain. Nimefika nyumbani, watu wananiambia wewe ni ule celeb anaitwa Nian. Wewe na akili yako nusu na mguu kama ya ng'ombe na matako yuology kama ya mwizi. Mwanamke hana akili, wewe ukaona kama Nian anajiita celeb. Ni wapi alaandika mimi Nian celeb? Davis Kiaido.
Imagine. Yeah, so nikasemanga tu na sasa nilikuwa nawaambia venye tu unasema hauwezi kuwa na roho chafu na uexpect kubarikiwa. Hivyo ndo nilikuwa nawaambia. Juu kuna hata huyo mwenye alikuwa ameniambia ati na record video kwa jirani huko si kwetu.
Na
Sasa yeye ana expect kwetu kukae vibaya, ati kusikae vizuri, unajua? So nikamwambia tu as long as utakuwa na roho mbaya, hawezi barikiwa.
Guys, I'm busy. I'm busy.
Na hiyo naye ni ukweli. Whatever chenye chote umesema ni ukweli. Moyo like moyo yenye inasaidia like
Nian, wacha nikwambie leo kitu. Unaona hiyo nyumba ya matope ya mama yako hiyo yenye watu wanaona, unafaa kurekodi kwenyu kukiwa kuchafu.
pia matope kwetu ni mawe.
Hata ikiwa kuchafu waje ni kwenu. Hata Niana, hata kama unajua, wacha nikwambie Niana. Saa hizi Cindy anafua nguo kwa kina Janabi. Watu wanasema Cindy ameisha kwa ground.
Yeah.
Watu wanamchekelea Cindy ameisha. Cindy hajaisha kwa ground. Cindy anajua ni nini anafanya. Cindy ako na pesa zake yenye anaweza anamlea hata miaka 2. Wewe na akili yako nusu unaona Cindy ameisha.
Watu wanajudge, wanajudge tu.
Hajaisha. Being Cindy afanyi tap tap. Kwani sisi TikToker, sisi ni majinga aje? Sisi kuwa na savings zangu. Wewe na akili yako nusu unaandika Cindy ameisha. Nani amekwambia ameisha? Cindy have money. Inaweza hata mweka penye yako hata more than one year kama ombi TikTok.
People are smart.
Nani amwambianga mnatupeanga 10 tunaweka 10. Wewe uko hapo unachekelea Cindy. Huko kwa village niliona mtu okay, sitaki chai, wacha hao wawili wa drop.
Mimi niwapee chai sasa. So ni anaongea umalize ni kudrop. Juu sitaki utrend na jina mbaya. Mimi nishazoea ubaya. So we maliza babe, ongea.
So yeah, me I'm happy like when mesema and happy new year to you guys. Nawapenda na kupenda Nyakwar, unajua tunaongea and stuff. So like hiyo siku ya kwenda utaniambia, I'll support venye nitaweza, nitasupport sawa. Wewe utaniambia tu.
Mimi nakujua Niana, kuna siku nishai kukupigia simu nikwambia, "Niana, hello, I have a problem," na ukakosa kuni reach out.
And
So me I know you. Na wewe ukiwa na shida, mimi hata wa kwanza naambia Nyakwar, mtu fulani amenikosea na sijafurahi. Naenda naambia huyu mtu omba apology kwa Niana. Si ni kweli?
Kweli.
Because wewe unakwanga na roho ndogo na huwa upendi kutroliwa. So Niana, no matter people will talk about you. The people who talking about you ni wenye umewashinda kilife. Mtu ni msichana ako na 24 years na ako na ngozi ngumu, hata hawezi paka lotion juu ya depression ya maisha za watu. Mtu ni mtoto anajiita 24 years na kumbe inakaa kikapu because ajiheshimu. Kazi ni kuuza kinembe na gwarana mbili, atombo apewe 500 aenda kalale. Nian, don't fear people. Your life can confuse broke people. Okay? Let them talk. Kuwa mweupe kabisa na wa challenge day by day. Ya baki na hiyo 25 years old na matako ngumu kama kangumu. Usiogope mtu kwa hii dunia. Hakuna siku ni yani mimi nitakutusi kama unashinda kimaisha.
Sawa.
Hakuna siku. Wenye wanakutusi ni wale hata hawezi kuja na sura. Ameweka hadi private account. Private account ana hata sura na anakutukana na unamrespond. Don't respond a person like that. Anapitia magumu lakini Mungu amekataa kumuinua.
Sawa.
Thank you so much. Nikienda kusupport Mkamba nitakupigia. I have your number. Thank you so much. I love you, babe.
Thank you, nakupenda sana. Asante sana.
Nakupenda pia ni mimi nakuelewa.
Buy you lunch.
Bye. I love you. Talk to Ruth. Ruth ni tajiri anaishi pale.
Nitakununulia lunch.
Ni neighbor wa nani? Wa Anabenta huyu.
Oh, nice to meet you, Ruthie.
Nice to meet you, Nihan.
Ah, sawa sawa, si nawapenda, nakupenda Nyakwar.
Bye, sweetie. I love you.
Sawa.
Nakupenda pia, babe. Nakupenda.
Nitakununulia KFC kesho.
Thank you, baby. Bye. I love you.
Aya, bye.
Bye. Bye, sweetie. Bye. Thank you so much. So tumebaki na Ruth.
So speech yangu haipo. Huh?
Ruth.
Sina speech.
Unajua wewe ni mgeni TikTok. Watu wanakuogopa, wewe ni mgeni. And you are a giver. Unaishi pale Kilimani na tunakupenda pia. You have a golden heart.
Mi siishi Kilimani.
You help many. Ruth, usifanye nikuanike.
Naishi siishi Kilimani lakini.
Anaishi alikuja kutembelea wazazi wake Kilimani, but najua yuko US lakini yuko sahi Kenya. Hata maybe kesho ama kesho kutwa tutakuwa naye pamoja. Thank you, my love.
Aki nataka nikusalimie. Nataka nikusalimie.
Thank you so much.
So before ni drop, naona simu yangu inaenda kuzima na charger nimeacha sitting.
Tutaongea, babe. Haina shida.
Yeah, nime notice watu wamebeba vitu vingi sana kwa kichwa, kwa roho, kwa wapi. I think the only thing mtu anafaa kwa the other person is just being kind. Just being kind.
Very important. Very important.
Just be kind. Watu wamebeba vitu vingi, yani unaongea na mtu anakufungulia vitu zake uko zile za wa. So yeah, let's be kind.
Hasira. Hasira ya kukosa mboro, hasira ya kulea mtoto bila mtu wa kukutomba, hasira ya kutoka kutokwenda kazi. Umekaa hapo, we kazi yako ni kupanua mapua, huwezi uza hata njugu, huwezi uza hata switi. Hasira unatuletea TikTok. Ruthi, bye, simu sizimi.
Bye mami, tutaongea tena.
I love you.
Bye bye.
Thank you, sweetie. Yes, it's me Nyakwar. Hakuna mtu mimi ananipanga. Mwenye anaweza nipanga ni magifta wangu, Team Tapas ama watu wa Roses. Hao wanaweza nipanga because of why? Wameniosha nikafika mahali nilipo. Kuna huyu nani nani? Na wimbo inaimbanga inasema, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are. Hao ndio wanaweza wakabishana kunihusu. Pretty Woman amefungua kamera. Ah, we usitaki chai. So comment section.
Amefungua kamera. Congratulations. So hii dunia nataka kuambia ukweli. Mnaona sasa mnabishana kwa maisha ya Cindy. Ati yo ako village. Cindy ameolewa kwetu. By the way, mahali Cindy ameolewa na kwetu ni dakika kidogo. I will play for you. Unanitanga dada yako. Davis kuniita dada yake. Kuna watu wanashinda hapo wakisema Cindy ameisha. Na wewe bila jina za watu hakuna mahali unaenda. Wewe lazima uite Nyakwar, uite hiyo Cindy ndio watu wakuwatch. Na huyu Cindy hata kufungua kamera sahi atakuwa na watu 2K, 3000. Wewe umebaki ukisema mtu ameisha. Mtu ameisha aje? Bebu achana na wao. Mtu anakuanga maisha aje? Nani amekwambia kupiga tap tap upewa lion ndio kuprosper kwa maisha? Saa zingine ukiona mwenzako anapitia magumu, muweke kwa maombi. Jana nilisikia huyu mwanaume anakuanga na mboro fupi. Mwanaume takataka kwa TikTok. Anaongeanga shit na ametomba kiasi. Sahi watu wana clap. People is clapping about people live. Una clap na wewe mwenyewe hata maisha yako bila mtu fulani hauwezi kuwa mahali ulipo. Unakaa unachekelea mtu eti amekwisha, inakuanga aje comment section. Hi, hi my love. Hata nasikia kuna mtu anasemanga, kuna mama aliandika hapo na kwa pia wewe utaisha. Mimi sina chochote, naishi Kayole. Hata ukiniombea niishe, naishi kwa nyumba ya Kayole tangu niingie TikTok. We piga nduru ukisema nitaisha. Mimi niishe niende wapi? Hata nikiisha niko kwa nyumba ya Kayole tangu nijue TikTok. Hakuna maisha yangu yenye unajua. We imba. Mnaimba sana mtu wa maisha. Nani amwambia Cindy ya maisha? Leo amefungua TikTok akifua nguo. Ni wapi ilikuwa inaonyesha Cindy ya maisha? Hiyo ndio content Kolo ako naye, anaongea kama blow dry, ni kama Kolo hana akili. Kolo sahi content yake ni Cindy. Saidini, so village si home. Wakina nani walikuwa nyumbani December na wajarudi Nairobi? So Kolo, Cindy akiwa pale nyumbani, hiyo ni content yako ya kuongelea kila saa. Saidieni Cindy, saidieni Cindy. Nani amemwambia Cindy ameisha? Mumesikia Cindy akisema nyumba yake imefungwa? Kolo, kazi yako ni kutaja Cindy ukifungua live. Saidieni Cindy aende Amerika. Kolo ameenda Amerika. Collins, unataja Cindy kila saa, hiyo ndio content. Wapi Cindy ameshindwa kulipa nyumba? Ni wapi Cindy amewambia mumchangie? Ni wapi amefungua live akalia mumchangie? Hakuna. Mbona mnamtaja? Hata mimi Nyakwar naweza kosa kuingia TikTok hata 3 months na ninakula na nakunywa. Nani amewambia kuingia TikTok kila saa ndio mtu anakuwa aishi? Kolo, wacha kutaja Cindy eti Cindy ameisha. Kama una content ya kufurahisha watu wacheke, wacha kutaja jina za watu. Kuja na content watu wacheke. Wacha eti kufungua live ni Nyakwar, Jenny, sijui nani, nani ameolewa. Hata mtu akiwa ameolewa, si kuma yako inagawa, ni kuma ya mwenye ameolewa ndio inagawa. Wacha kutaja jina ya watu kwa platform yako, tuone watu wangapi watakuwatch. You, I think TikTok watu wakikuwatch more than 300 people, hiyo umeosha kwa ground. Nani amewambia? Instead of clapping for others, kazi ni kuchekelea watu. Ukiuliza wewe unapiga nduru TikTok, wewe umegain nini? Mnashinda huyu ameisha, huyu ameisha. Wewe uko na nini? Tuonyeshe kwa table. Unapata takataka na sifu watu. Mtu fulani ako TikTok ameunika, huyu Mungu amembariki. Wewe tuonyeshe wewe umebarikiwa na nini? Fungua live, onyesha watu Mungu amenibariki na hii. Na usitaje jina za watu, tuone watu wangapi watakuview. Saidieni Cindy aende Amerika. Wewe umeenda Amerika. Saidieni, mnaambia Cindy congratulations ako village. Amekwambia anateseka. Village yenye yako amekwambia anateseka.
Clap for others. Wacheni kushinda hapa mkiambia muki gain people what through people's name. Wacheni kugain views through people name. Fungua live. Mimi sasa hivi voice yangu ina trend. Voice zangu zote ziko kwa TikTok ina trend. Juu ya nini? I love drama. I'm dramatic woman. I can make people laugh. Hakuna siku ndafunga live ati ni talk about Kolo anapitia hii Kolo, lakini wewe bila jina za watu you are nothing. Nyakwar takataka, anatombo, ameolewa, ameficha bwana, anadinywa. Bro, look for life. Leave us alone. Huyu ako village hajawaambia mumchangie. Huyu ako village hajawaambia anateseka. Ako village hajafungua live kulia. Wewe kazi ni kumuaddress kila siku Cindy, Cindy, Cindy. Una content. Si ati mimi rafiki ya Cindy, lakini I will defend Cindy. Mimi si rafiki yake. Wacheni kuona mtu akienda chini afungui live eti ya maisha, mnaanza kucheka. Unacheka nini wewe mwenyewe? Hata ngoda unaweza nunuliwa na mwanamke mwenye anakutomba. Unacheka nini? Wakati mtu anapitia magumu, umemtumia pesa ngapi kwa inbox? Ndio mfungulie live. Nani amekwambia ako na shida? Kitu ya kwanza. Sisi TikTokers, kwani we don't have money to save? Hauna kitu ya kuongea, msaidie Cindy. Village sio home. Comment section. Village sio Malisafi ananiambia Nyakwar umeroga Cindy. Wewe mwanamke kwanza enda kuongeza mboro takataka. Enda kuongeza mboro ndio kuja ni address Malisafi. Because of why? I'm not even your class. I'm not even your league. Wewe unashinda naishi Kayole na nimekushinda hadi na akili. Malisafi mimi na wewe tukiwekwa hivi. No matter you are driving a nice car, I'm better than you 10 times. I swear. Uliza watu wangu hata nikicheza game, I will never, never kupressurize gifter nikishare live wakuja wani gift. I will never go any in huyu Dingori anapita hapa kwa level ngapi 40. Niko na namba yake sasa ni 3 years. Hajawahi niona hata inbox yake nikimwambia nipe pesa. Juu Cindy anafua nguo kwa river, Cindy ameisha. Mnachekelea mtu, Cindy umeisha, umeisha. Hata wewe utaisha tu. The funny thing ni sijaiona huyo dem akitisha pesa TikTok. Sijaiona huyo dem amefungua live anataka pesa yenyu. Sijaiona huyo dem akiwaambia nyumba imefungwa. Sijaiona akifungua live analia mtoto wake ana school fees. Lakini nyinyi mko hapa mnalia Cindy ameisha. Hajaisha. Cindy ako vacation. Pengine alikuwa anatamani kufua nguo na mkono, Mungu akampa anafua nguo na mkono. Hajaisha, anafurahia hiyo maisha, ana experience life. Wewe na akili yako nusu, ati simu mwambie wewe umeenda Amerika. Kama muna content, wacheni kuongea about views. Ati mtu akikuwa na views kidogo umeisha. Tunaweza kuwa na views 10 na we have very important people in our life. We know how to keep friends. People will come and give. Birthday yangu mimi sikuweka game. Juu ya nini? Mimi nilikuwa na best kwa WhatsApp. Wenye waliniuliza nikugift ama nikupe pesa, nilikuwa najibu give me money. Jennifer is my witness. Mimi hata hizo gift sikupokea, nilikuwa napokea M-Pesa. Wewe na akili yako nusu, hata watu wako mtumia lion. What is lion? What is lion? Mtu ana huko kwa game comment section umeulizwa lion ni 30,000. Ukitumiwa kama gift unatoa like 10K. Mtu anakwambia nikuwekee hiyo 30K na huko game utasema aje? Tuma hiyo 30,000 itanisaidia. Hivyo ndo mimi nilikuwa. Na unasikia mtu anasema alikuwa sijui na shida. Si kuweka game because my birthday is to celebrate the people who changed my life. Sasa hii nyinyi mnacheka, unafungua live. Si mupeleke Cindy America, bro. Look at your life first. Mimi hata sahi, mimi hata mkinicharaza, mmenicharaza hadi nimechoka. Kazi itakuwa tu Nyakwar umeolewa, unatombwa, umeficha mtu na mtawahi muona sura nimeficha nani. Mtajua natombwa na nani, mtajua naleta hiyo ndo wa. God! I'm talking in the TikTok. Celine, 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 close. Thank you. Close. Ah. Wanapanga kunimaliza baba, wanapanga kunimaliza, wanapanga kunimaliza baba, wanapanga kunimaliza, wanapanga kunima. Bravin, one day you will take me to heaven.
So, comment section, don't laugh when I'm down. You are supposed to reach me and call me Nyakwar. Are you okay? And God will lift you higher. Mkorogo high. You know very well you cannot not afford the money of bleaching. So yangu inakupatia sleepless night. So unajua Mungu amekunyima pesa ukabadilisha kala. So yangu inakusumbua sana na hata kupata hii mwaka. Imagine mwaka utaona tu mimi naendelea, umebaki pale pale. Hii kukua mzungu inakupatia sleepless night hadi uandike hapo. Juu ya nini? Na wewe umebaki pale pale. Na kuara anazidi kuwa mbele, wewe unazidi kuwa chini. Juu haulali juu yangu. Na kupatia sleepless night. Comment section, ukiniona niko chini, nipigie simu uniulize Nyakwar, are you okay? Nyakwar, the best friend in your life supposed to call you, are you okay? Ufai kunichekelea wakati napitia magumu kimaisha, because hata huu Mungu anayekupa pesa anaweza akakunyang'anya kila kitu. Wacha kunichekelea wakati mimi na niko kwa matope, kuja univurute. Wacha kushinda ukiandika hapo Cindy ameisha, huo dema hajaisha. Comment section, I want to repeat this once and for all. Hata mimi naweza enda missing 2 months amunioni live na ninakula nakulwa nakunywa nakunywa nakula na nilipa fees 2 months na siko TikTok. Nini mtu akienda 3 weeks ameisha. So mtu afai kuishi village. Nimewauliza tena, mtu afai kwenda village. Okay, village ndiyo Janabi anampiga, Janabi anapiga Cindy kabisa. Cindy pia anapigwa juu ya Cindy akishakunywa ni mwarogant. Ule kijana, babe, Happy New Year Chiri. Chiri nani sipamwisha Happy New Year, sitapumzika. Wacha ni muishi. Hi Chiri. Hi Abujubuju. Hi demu wa mzungu. Hi Chiri. Hi demu wa mzungu. Hi Abujubuju. Are you okay? I'm happy for you, babe. May God give you long life to live. May God give you 10 kids at once. I love you, Chiri. May God give you 10 kids. Thank you, bibi ya mzungu. Ah, Chiri, bye. Hey. Hata kama nikipiga simu hello Chiri, na kwa nataka kupanda ndege atanipandisha. Chiri, happy new year once and for all. Bye, enda sasa. To, nimepumzika. I love you with all my heart. Tangu nikujue, siwezi kukupigia simu hata nikiwa na shida ukose kunisaidia. You love me and my kid. Chiri, you talk to Chiri, unajua amewahi ongea hadi na baby daddy wangu. Huyu Chiri mnaona hapa, hata ananga akili. Chiri anapiganga hadi baby daddy mwenye alipata accident akavunjika ndogo ndogo. Chiri anampigia hadi simu na video call. Anyway, Chiri, I love you so much. Mkalenjin mpoa sana. Ni Mkalenjin mpoa sana. Apendi mambo mingi. Chiri ukupima. Chiri anakuanga anapima mtu. Aone venye utamuhandle. Chiri ukuanga anakupima aone asipokupatia utareact aje. Chiri bila kujua kila kitu. That's why Happy New Year, my love. And may God give you long life to live. And thank you for God giving you in my life. Thank you so much, bestie. I love you so much. May God give you long life to live and give you watoto 10 na huyo mzungu amekuoa. Nini hiyo ina hang kwa shingo? Hii. Ni weave. Mbona niko red? Mkorogo. Mkorogo. Mkorogo itakia sira. Mkorogo. Wewe niwache. Mkorogo. Hii zote ni Chiri ameleta. Mkorogo itakanga hasira. Mkorogo ni yangu, Tisha Khalid na ni Ann. Tisha Khalid siku hizi hana na call. Tisha Khalid siku hizi mkorogo yake ni poa. Ana na call. Ni Ann na Nyakwar. Kwa TikTok sisi ndo tuna lead na mkorogo. Hebu mniache, mnanisorora. Hii ilikuwa ile kamba ya wig. Thank you. Hii wig nilishonewa na mtu na ni poa. Hata ukichana haina shida. Alinishonea by the way. Kama unataka kushonewa weave, Usinunue, ushonewe wig inajaa na ni human kabisa. Thank you. Chukua game. Nani akwambia mimi napitia magumu kimaisha? Game nacheza wakati nataka. I don't pressurize my gifters. Unajua mimi niko na gifters wenye hata wanakujanga hata before kushare the live. Unajua hivyo? Do you know I have friends? Ni mnapiga nduru TikTok. Hey, happy yako. Hey. Mbona Nyakwaru wami thank you Sylvie. Nyakwaru wami Kayole. Sisi tunaishi vibaya sana pia. Comment section. Hakuna siku. Okay, I'm praying to God. Nitoke kwa hii nyumba ya 10,000. I don't want to pay the house rent again. I don't want to pay the house rent. And that's why I'm still here. I want my own house. I don't want to pay rent. I don't want to pay rent. I swear to God. Hello, Nina.
I am here.
Hello, Nina.
Is it swollen?
Nina, please, you are my house by mistake. You came in Kayole. You are supposed to be in Runda. Hello, Nina.
What can I do for you?
Nina, this year I want to own my own house. Hello, Nina.
What's the matter?
God changed my life through strangers. Hello, Nina.
Come on, come on.
Hey, Nina, usiniongelesha vibaya. Ni wakati wa wewe kuniongelesha na heshima. Hello, Nina.
Hello, master.
Hello, Nina.
I am here.
Okay. Nina, Mungu amenitoa mbali. Unafaa kuishi na Anabenta lakini ukakuja kwangu Kayole. Hello, Nina.
Is it swollen?
You are swollen. Hello, Nina. Hello, Nina. Hello, Nina. Hello, Nina.
What can I do for you?
Nina, I'm sorry. I will talk to you when your temper coming down. Thank you. Take a rest. So, watu wa TikTok, nilikuwa na address headmaster. Headmaster kama nakuja TikTok, Take.
I'm taking a rest.
I allow you to take. Take my love. Headmaster kama anakuja kwa TikTok, awache kuongea kutuhusu. Mimi hata Kola ni address vitu zenye ata address nayo hata ita make sense. Mimi naweza dinywa na mtu nataka, naweza olewa na mtu nataka, naweza fanya chochote na mtu nataka, hata nikidinywa haihusu mtu. So E goes to headmaster Collins. Pata pesa. Ndio kwa maana unabeba ufala na hamu. Aya, aya, ngoja kama na hamu, acha ninyamaze. Mabesa zangu watanitapia, sita hamu. Wataniambia uko sawa. Comment section niko sawa. Niko sawa. Mimi I don't fear anybody. Niko sawa. Comment section niko sawa. Uko sawa. So comment section, wacheni kufurahi wakati mtu anapita, usiwahi furahia wakati mtu anapita magumu kwa maisha yake. Na sijui mbona uko red. A red ni nini? Ni petroli. Nikiwakanga petroli nipake kwa uso inanifanyanga nikuwe mred. Don't worry. Alafu sasa pia nataka kuenda monthly period. Unajua mimi? Hi Dingori my love. Hi love baby. Hi my baby. So nataka kuenda pia monthly period. Unajua mimi sidinywangi. Sidinywangi by the way. So lazima ni attend pia. So msione niko red, zingine ni monthly period nataka kuona. So anaitwa Collins wa Kayole. Leave Cindy alone. She's not my best, she's not my friend at the moment. Cindy is not my friend. Ameolewa lakini kwetu na kwao. Cindy mali ameolewa ni kama 5 minutes away. Nyumba yetu na mali ameolewa ni 5 minutes. Huo dem apiti magumu kwa maisha. Juu ya nini? Nyinyi mnalia hapa Cindy anapitia magumu na akifungua live hata akifua watu 2K wanakaa chini wana watch Cindy. Cindy apiti magumu kwa hii app. Cindy save the money. Cindy anaweza lisha Janabi na mama ya Janabi na masista za Janabi wote. Chiri wachana mimi by the way. Leave me alone baby. So we umefungua live yako Kazi yako, oh, Cindy ameisha, mnacheka Cindy. Hi kipenzi, hi my love. Unajua tunaoana na Idingori by the way. Me and Indigori, we are going to go to Marieda. Indigori ako America, mi niko Kenya. Mi nachunga mali ya Kenya. Chiru nacheka. Dingori ndio nitakuwa nagongea kuma. So comment section. Wacheni kushinda mkiona mtu wa maisha uko red hadi kuma. Nikupe ulambe ndio uone kama ni red ama green. Wacheni kulia wakati mtu anarudi chini. Saa zingine mtu anatakanga space ya online. Mtu anataka kupata space ya online. Haikuanga ameisha, hajaisha. Anataka space ya online. Uko red, ni kuonyesha hadi kuma. So wacheni kujudge Cindy, mnacheka. Mimi sitawahi cheka mtu kwa hii app. Cindy have money. We saved the money. We saved as a TikTokers. Anabenta sasa yeye analea mtoto. Na naombea ana pesa. Kuna watu hadi wako kwa inbox wanatumia Anabenta pesa day by day. Wewe umekaa hapo na kufungua macho. Hey, atalea mtoto Aisha, nani amekudanganya? Ako na WhatsApp yenye unapata mtu hana hayana. How much is your milk? Anatuma hadi 50,000. How high Anabenta? How much is your out? Anatuma 100K. Wewe umeweka hapo kinembe kwa ngodha, mkiita watu umeisha, umeisha, umeisha. Cindy ako hapo, lakini kuna watu wako inbox yake wanatuma 100, 200. Ndio mnaona ako very. Cindy angekuwa na shida si mnaona kwa TikTok. Siku hizi Janabi anampiga hata semi. Cindy anapigwa na Janabi na semi. Kwa nini? Ako na do zake. Anaweza lipa liza mama ya Janabi na ajilishe na lipe school fees ya mtoto na lipe rent. Kolo wakikuja TikTok, wakina Amy, wakina Queen Mom, simusaidie Cindy. Nani alikwambia Cindy anapitia magumu? Na nani alikwambia hata huo Queen Mom asaidie Cindy outside the social media? Mimi Nyakwar niko na mtu hadi hata nikiboeka 2 days ananiambia, "Babe, how much is your shopping? How much is your rent?" Na ako tu TikTok hapa na hata watu wamjui, atakuuliza tu, "What do you want?" Na nikimwambia hata 100K kwa M-Pesa yangu. Nyinyi mnatakanga ati watu uone uko na views wengi, ukikuwa na watu tatu umeisha. Hatukwangi tumeisha. We have the people who love us the way we are. Wewe na akili yako nusu, unatuwatch, uko pale pale, unalinda mtu wa maisha. Hatujaisha. God give us the people important in our life. Welia kabisa. Ukiwish people bad luck, tunaendelea mbele. Si mtu Cindy kwa village anaosha manguo. Dem mwenyewe hajamwambia hata anataka tu. Dem mwenyewe hata ombi do. Si mtumie akili, mbona huyu ako village na haitishi pesa? Mbona huyu ako village na anakula poa? Because of why? Anajua Kenya anafanya. Wewe na akili yako ngumu ati uongo. Waridi. Wewe lea mtoto na weke kuma ikonde. Kuma yako imekonda kwa ngodha, unaandika uongo. Kuma imekonda juu ya depression ya TikTokers. Kuma yako imekonda juu unataka kujua maisha za watu. Ndio kwa maana sisi tuko na kuma nono nyeusi. Na watu. Baby girl. Wacheni kuingilia maisha za watu, na wakati mwenzako anapitia magumu, hiyo saa ndo unapenda unafaa kumpigia simu umuulize, "Are you okay?" We are not permanent in this world. Hata hizi mali wewe unazo, hata wewe utaisha tu. Kuisha ni vipi? Vile ulikuja hivyo ndo unaenda. Hata ukiwa na nyumba mzuri, magari mazuri, jue dada yangu utafariki. Unashinda watu wangapi wamepoteza maisha yao kwa road accident? You think you're better than them. You are not even. Go! I'm talking! Go! Go! Close! Close! Ilia kutocho, kutocho. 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 So wewe mnashinda mkiandika mtu aliisha kwa TikTok, aliisha kwa TikTok. Wewe mwenyewe Apondi. Shida ni gani? Apondi. Shida ni gani mama?
Hakuna.
Are you okay? Amuka hapo endo bembeleza mtoto alale. Amuka. One, amuka. No, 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 no. Enda ulale kwa kitanda yangu. Enda.
Apondi. Oh, sawa. Haya. Na usikuwe unatuma huo mtoto akuja chukue chips akikuletea moja moja. Najuanga tabia yako Apondi, nikiwa naongea na watu wa TikTok, unatumanga Bravin, enda uchukue chips ya mama uniletee. Enda ulete soda ya mama uniletee. Apondi, nitakufa njaa juu yako. Leave me alone. Najua sasa umepanga kutuma Bravin akuja chukue chips yangu akuletee. Bravin anakuja ananiangalia macho kama naongea kwa TikTok, anachukua chips anakupelekea. Bye. Haya. Haya. Okay. Ah, maliza uende ukambembeleze. Laleni kwa room yangu nitawaamsha. Watu wanasemanga Nyakwar tupeleke kwa bedroom. Hebu leo niwapeleke kwa bedroom by the way. Apondi, umetandika kitanda yangu? Iko safi? Ha? Enda uangalie bedroom yangu. Nyakwar tupeleke kwa bedroom tuone una date. I don't date. I don't have a man. I'm with my Apondi and my children. Period. I don't have a man and I don't want a man in my life. Niko na watoto wangu, nalipa rent peke yangu kwa bedroom. Angalia kama Bravin amemwaga chai kwa kitanda. Apondi, angalia bedroom. Iko safi, bedroom iko safi, sema yes ama hapana. Juu mimi najua mimi watoto wangu wako na freedom. Enda kula chapati kwa kitanda yangu, mwaga venye nataka. Kuna watu wanatamani wapate watoto, watoa hata vitambaa kwa hapo ni unanichekelea. Funga mlango basi. Lodha. Lodha. La. Kuna watu wanatamani hii dunia wapate hata mtoto wa kutoa kikombe kwa meza. Mungu amewanyima. Kuna watu wako kwa hii dunia watamani hata nitoke nje nipate mtoto ameangusha vitambaa. Funga lor bedroom ba. Kia bedroom.
Ya huku ya bali.
Ah, nitafunga, wacha watu uwe, watu wa Kayole watu uwe. Wacha mlango wazi watu uwe. Mimi niko TikTok, wakinidunga kisu kila mtu ataona huyu anadunga Nyakwar kisu. Hapo ndi wacha kufunga na kifuli nitafunga. Enda la.
Mbona uko na
Nitafunga mlango, go in my bedroom. Enda. Nitafunga mlango yangu, wewe enda. Enda. Close the door. Thank you. Close. Unajua mtoto wangu anauliza aje kifungu because of nishaamka 5 nikapata TV hakuna kwa wall. Sapundia kwanga sawa. Apondi. Apondi anataka nilale kama nimefunga mlango zote. Twende bedroom. Pia wewe na kupin. Anza na wewe nionyeshe bedroom alafu nikuonyeshe yangu. Bedroom yangu tu nataka kuona. Nipeleke TikTokers kwa bedroom yangu.
Tutakuwa tunacheza game.
Sawa, panga, ukimaliza kupanga ukama. Toka hapa. Go! It's your time for sleeping. I'm coming nini? I'm coming to give you. I know what you want. Madam, hebu kuja hapa kidogo nikuonyeshe a place to be. Mikorogo. Hebu tafuta pesa na mguu ndogo kama ya ipo. Mwanamke mjinga talking about mkorogo. Na unajua hata ukijaribu hata Vaseline itakuzika ngozi juu ya lack of discipline. Unajua vizuri sana na hiyo mguu yako ndogo kama ya mbuzi, hii mkorogo huwezi afford. Wacha kuumwa. Kama ilinisika mwili, we jaribu tuone kama itakusika. Una type juu unajua unarudi na ngodha baridi kwa nyumba ya madhako. So unataka kujua kama nitakujibu aje. Mwanamke, we ni bado sijui nikwambie wewe ndio unaanza maisha. Bado mamako analeta omena unaswaga. Babako analeta samaki unaswaga. Umenona kwenyu. Hata tujui nguo ya harusi utavaa gani. Mtu amenona kwao na una type hapa. Eh? Tofauti yako na super ya drum ya 210 hata kuni. Umenona kwenyu. Kila kitu naletewa kuswaga, vitu za bure. Bravin, enda. Poa sana. Vipi? Kunyonga inbox. Hakuna mtu anataka hizo vitu zimejaa maji. Wacha nikumute, uende ukaiuzie huko. Umeuza uchoki na venye kinembe hata inakuanga uchungu. Enda nini huko.
Enda usia huko. Malisafi anataka. Si umebleach ama ni pesa babako alinipatia? Ni babako alinipea. Juu unaona nimebleach na mimi ni mrembo kushinda wewe. Hadi boy wako ananikatia. Unaona? Sasa ninakupatia depression. Wewe ni msichana unajiita 25 years na uko na ngozi kama hippopotamus. Sasa ngozi yangu inakupatia depression, si ndio? Ndio unaiongelelea all the time, si umekoroga, si umekoroga, si umekoroga. So si ubebe bunduki kuja unishoot. Bebe bunduki kuja unishoot juu nimekoroga. Na utoke hadi huko nakungoja ukuje unishoot. Juu nimekoroga kuja unishoot. Juu hii kukoroga inakupatia hulali. Beba bunduki wewe na babako na familia yako yote mkuje mniue. Yes. Kujeni mnishoot. Juu ninakupatia sina, huna money. Ukiniona huna money madam, kuja unishoot. Ni nini? Umeharibu nini? Umeharibu nini?
Toka.
Mumeangusha nini? Fanyeni mkalale. Na kwa ni connect na mbaba. Mbaba mtoto wetu. Mimi niko connect na mbaba. Nitoe wapi kitu ya kwanza? Juu mimi niko na wao. So mimi nakutolea wapi wa baba? Unaharibu nini? Hata sijui hapo hapo ndio unaharibu maji ama nini? Ha? Kwani unaosha nini sahi mama? What are you washing, baby girl? Hapana, what are you washing, mtoto yangu? Why? Unaoga? Unaosha vyombo? Unaosha choo? Make sure umeosha choo mzuri. Nipe kazi gani? Kazi gani? Mimi mwenyewe hata ndio natamani hiyo kazi, ni venye sina papers. Ningeshaenda hata kwa ofisi ya MC yoyote anipe kazi. Na kucheza game na Malisafi. Staki. Staki. Uko na sura mbaya haki. It's God creation. Siwezi judge God creations. I can't judge God. Siwezi uliza God, mbona ulinipea sura mbaya? I can't question God. So it's God creation. It's God creation. Nakupea pressure. It's God creation. Nashinda vile nitaambia Mungu, mbona uliniweka nikakuwa sura mbaya? So inabaki tu naambia Mungu, na hii sura yangu mbaya, asante sana. Kuja andika ingine. Kuja uandike ingine. Kuja uandike ingine, dada yangu. Kuja uandike ingine. Yes. Unaongea na Maduman. Maduman ndio una address kwa comment. Maduman. So how can I question God about my face? And I don't want to talk bad because I know I will get bath. Na siwezi kukuita mtu sura mbaya na bado maybe mimi nitazaa. So sitaki Mungu akuja akanipatia mtoto mlemavu kwa maisha yangu, mtoto hana macho kulingana na vitu natoa kwa mdomo yangu. Hii mdomo ni panga na ni moto sana, inaweza ikakukatakata na ikuue. So sometimes sasa ukiniambia niko na sura mbaya, I can't respond you back because God, I want God to give me very beautiful kids. Wewe na hiyo mdomo yako hapo mwenye una type, kenye utatoa kwa matako, hata daktari atakwambia hii enda tu utupe kwa choo. Because of your mouth, you don't know how to mind your business. Vitu zenye unaongelelea na hujawahi hata zaa panya ni tofauti. So mi ukiniambia niko na sura mbaya, takwambia I can't question God. God is the one who give me the face and I will appreciate. So kuna vitu mi situsingi watu nazo sana. Juu nataka Mungu azidi kunitendea mema. Madui wangu wakisema hivi, na mimi najibu kivingine. So dada yangu, I can't question God. That's why I'm very ugly woman like this. Thank you. Yes. Acha nikuplay song ingine hapo. I think nimekujibu hadi umeshindwa kurudi kutype tena. Ulikuwa unataka nikutusi upate followers. Huko nilishatoka. Sawa. Huko nilishatoka mtoto wetu, hata huko hata huwezi niona sasa. Hakuna mtu kwa hii dunia mwenye utakaoshinda na maisha akuja akakutusi. The most insulting people all the time, failures. Miaka inaisha, Hajui hata kesho, hata Monday, hata shule inafunguliwa, hajui hata anatoa wapi pesa ya kitabu. Hao ndo wanakuanga na matusi. The most lazy people in the world. In the world is the most insulting people all the time. Njaa inawauma, njaa na umaskini na kufanya unatusi tu watu juu ya njaa na umaskini. Huwezi pata tajiri, huwezi pata mtu mwenye mimi saa hii mtu amenishinda na maisha, naanza hadi kumtusi. So wewe umeona na glow, ninakupatia depression, ndio kwa maana unaleta matusi. Roho ya njaa na bado haijakuua. Hiyo roho ya njaa na kuoga na sabuni ya lodging, unakuja kama umeparara, ndio inakusumbua. Juu unaona I'm above you, that's why you can insult me. When I'm above you, ninakupatia depression. So nimekushinda kilife. Na glow, ona wigi yangu. Wewe hatujui hata hii utaweka lini. So hiyo roho ya njaa dada yangu inakusukuma kwangu. Hakuna vile utanishinda na maisha. No, kosa kunitusi. Mimi ni mtu mkuu, mtu amenishinda na life. Bado siwezi mtu hata siwezi bishana na yeye. So natamani uwe kama mimi, lakini Mungu anazuia blessings zako through your mouth. Unaomba Mungu, unaomba Mungu sana, lakini mdomo yako ya iruhusu Mungu. Ndio kwa maana umeshinda tu na bitter. You are very bitter soul. Hata huwezi mea matako. Matako ni ndogo kama eulogy ya mwizi because you are very bitter. You don't want to see people progress. Umebaki umekonda unakaa miti. Mali umekaa tu roho inagonga tu. Mungu si huyu fail. Si arudi aparare. Baba, ukiona mtoto wa mtu mtoto hata wa jirani amevaa smart. Kwani wanatoa pesa? Mungu si wanyang'anyi. Mungu ndiye anazidi kuwa bless. Wakati we unaomba hata huyo mama kufe, unaomba aisha kipesa, ndio Mungu analeta pesa. Wewe unabaki umeparara, hata kosa kinembe ni kimungu mungu. Sasa bitterness umeleta kwa TikTok hapa. Mwanamke anakaa round kama super drum ya 210. Hata ukipata valon huwezi ng'ara juu ya depression ya jirani yako. Unaona jirani amenunua TV mpya, ushaenda kupigana na huyu broke man wako. Nataka TV kama ya ule mama. Jana niliona bwanake ameingia na nyama. Ona manguo za watoto wake. Kwanza saa hii saa ya Christmas simu napigana. Unajua uliolewa na broke man, akili maji kama hiyo yako. Bado unampea pressure. Watoto hawana nguo ya Christmas. Wewe umekaa unafanya nini? Si ungeuza hata kibanda omena, hata wewe saa zingine ununulie watoto nguo ya Christmas. Kazi ni kutusi watu online. Mama uko na roho chafu, hakuna mahali unaenda. I swear to God. Kwanza wamama wenye wako na roho chafu kwa hii dunia, hakuna mahali mtaenda. Hata ukikutana na mtu ameng'ara bado naambia, "Hey, Nyakwar, I like your hair. How can I get that wig? Nani how much?" Hiyo ndio roho. Gai Nyakwar, nilikuwa na kitu poa, ni how much na nitaipata aje? Hiyo ndio roho. Lakini wewe umeona hivi, umekaa sasa umenona kwa nyumba yako. Haters, najua wale ma haters wa mama wengine wanakuanga haters. Wenye hata kukosa mkundu ni shida. Wako kwa nyumba zao hivi, wanani watch. Wananifanyia hivi. Imagine hata ukinifanyia hivyo mdomo, utabaki tu hapo hapo. Hata ukae kwa nyumba yako unifanyie hivi. Najua kuna sai ma haters, mko hapa mnani watch hivi. Hata ufanye mdomo aje, you will remain the way you are. No matter what, utabaki tu pale pale. Wewe umekaa unanifanyia hivi. Hey, hey. I'm still glowing. Mkorogo imenishika poa. I thank God for the gift of life. Wewe unaendelea tu hapo kuku kazi yako ni kutusi mtu, ati mwingine anaandikia kwa comment. Si wewe umezeeka. Namuuliza, where's the problem of mtu kuzeeka? Where's the problem? As long as umezeeka and you are glowing, you can do your things by your own without any man to sleep with you to give you 200 bob. Shida iko wapi mtu akizeekanga? Wewe unaongea mtu amezeeka ati wewe ni mtoto na kinembe inakaa nyuma ya pick up. Mimi ni mtoto, wewe ni ajuza. Mtu naita ajuza amekushinda by far. Wewe hatujui kesho kutaenda leaje, kesho utakula ni ujui hata kesho kutaenda vipi. Wewe unachimba hapa kama kuku, unaangalia tu hapa kama kuku eh? Na unashinda mnanipiga kelele. Huyu si ameni drop.
No.
Ulikuwa unani drop nikikwambia.
Ah, we
Si unajua kitu ya sipendi, vitu sipendi.
Si alinituma ndio hii message. Unajua unaona kila kitu ni uongo.
Ah, usiniletee kwa live.
Na sasa unakataa kwa nini nilikwambia alisema?
Mbona uniambie live? Kwani una namba yangu? Unanga namba yangu?
Ah, si nimeona ukimwita live.
Na nitamcall saa hii. I will call him after this. Ataniambia kama namba yangu imezima.
Eh, call atakwambia na alikubali atakusaidia hadi dakika ya mwisho.
Ataniambia kama namba yangu imezima.
Wewe usithreaten maisha yangu. Ai, na yeye kusema vibaya. Alisema I will stand you.
Ataniambia kama namba yangu imezima.
Mbona hutaki kusikia hizo sweet words zenye aliniambia nikwambie? I will support Kawira. Nitasupport.
Wewe, siwachane na hiyo story. Call me, you tell me that. Call me WhatsApp. You have my number.
Kawira siku hizi uko na kiburi.
You have my number, Nyakwar.
Hii brand ambachieta imekufanya uko na kiburi siku hizi. Brand ambachieta hii.
Ati brother Machie, Nyakwar nilisign deal jana ya contract
Gani kama mama gani?
ya kuuza bag za watu na viatu.
Kama yule
Hiyo kampuni wanaitangwa hiyo kampuni ya viatu inaitangwa aje? Hebu nikuwekee uangalie
su kampuni. Inaitwanga na kisungu su kampuni.
Siwezi taja na Kiswahili hiyo kampuni ya viatu ya watoto inaitangwa. Hebu soma hapo Crack Kids. Ndio hiyo.
Ndio. Oh.
Ndio hiyo.
Unaenda lini?
Umeona hiyo viatu hizo ndizo sahii nimesign na wao deal jana. Eh, hiyo sitaki kutaja juu ya account kudropiwa.
Unaenda lini?
Nenda kesho lakini asubuhi naamka kunini kusongwa lines. Ukoje lakini?
Maglo.
Chelewa. Nilikuwa na Lola, sikuwa nimechelewa.
Lola, Lola 24/7. Lola kwa pieko, Lola kwa pieko, Lola kwa pieko.
Nyamaza mashavu hii kubwa.
Tulikuwa na Lola, tulikuwa na sasa tujiue kwa TikTok.
Kwa pieko ni wewe.
Lola kwa pieko, Lola.
Nyamaza.
Tulikuwa na Lola, so tujiue. He!
Mama Mkorogo kwani Mama Mkorogo.
Hata sisi ni mabinadamu. Kitu kidogo hata badala umeni mute.
Mama Mkorogo kwani umefura mashavu?
Ya Masiri, unajua jana kenye ilifanyika.
Nimekuja tena tufanye hivyo tena. Kawira sasa.
Oh.
Looks, unajua kenye
Niliambia Chicha asiwahi kukudiscipline hivyo tena. Na wewe Kawira usikuwe na
Ah, achana na stori za watu.
wewe pia leo Gasu amesema tu aliambia chicha sasa.
Mimi mambo ya watu usinitajie. Mami sitaki maneno za watu.
Ah, weka wewe leo utaki uambiwe ukweli.
Wewe pia unakuanga mchokozi Loki. Unakuanga na tumaringo na wewe msichana utajua lane yako pia wewe.
Mimi sitaki maneno.
Kawera unaongea na Kawera ama mimi?
Ni huyu Mumeru. Alafu nikuulize Nyakwar.
Kawera kwani? Kawera leo utaki kuambiwa ukweli mbona?
Ah, achana na huyu. Alafu
I need peace of mind.
eh?
Ati anataka peace of mind.
Nishaanzia kujua kizungu. Hamtapumua.
Ati unataka nini? Kawira, what do you want?
Peace of mind.
Peace of mind.
Kawira unakuanga serious sana
Jackie, nipe Christmas my love. Jackie, siku hizi ulinitorokanga. Nipe Christmas my love.
Wewe na wewe unaomba sana. 27th ni Rasari.
Sasa unataka nisiombe nikuombe. Nipe basi 2,000 za kuenda gari za Meru zimepandishwa hadi 2,000. Nipe 2,000 za kupanda gari za Meru.
We na wewe ukuagi na fare saa zote. Hii si utaptap hapo utapa.
Eh, nipe basi pesa ya kununulia mama yangu unga.
Nyakwar.
Nipe pesa.
Nyakwar.
Nataka nisiombe nifanye nini kama sina?
Saka kanaongea mingi.
Nataka mamangu apike mandizi.
Haya basi ukimaliza kuongea uniambie.
Nataka mamangu apike mandizi na kideri na maharagwe ama.
Sasa kaka kana shout nini? Nyakwar.
Hi my love.
Kwani mtu akiweka wigi na kaanga siku ngapi?
Jackie Harriet.
Eh, kuma hata unajua huyu mtu aliniweka wigi. Hii wigi yake iharibiki ya mashine. Mimi sijui this time sijui mwenye aliniweka wigi. Do you know hii wigi imekataa kuharibika hadi hapo ndiye ananiambia mama wigi bado ni mpya ni kama ulitoka saluni yako.
Thank you dear. Eh, inakaa poa, si upeleke hata sistangu.
Imagine hata hii gamu. Ito sijui alitumia gamu gani. Ifa isimami hata kidogo.
Sawa, my number is on bio my love.
Inafaa isimame.
Jackie, hata ya madhe.
Eh, nasimama.
Utafanya dea.
Tashukuru Jackie.
Ah, kuna za
Wamuthende utafanya dea.
Tashukuru
Bwana Yesu
kuoga hizo hapana.
Jackie.
asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuja huko kukichanga nikashinda nikiwaimbia munipandishe mkakataa kunipandisha, lakini uzuri I did my part.
My mom.
Wapi tena?
Utafanya dea.
Ukiwa chini hawako ni wanasikia.
Kwa mimi sikuwa moderator.
Ukituma pesa ndio unaonekanaga.
Mimi sikuwa moderator kwa Chris. Mimi si moderator kwa hata.
Nakuuliza utafanya dea?
Ukiniangalia hivi, nishaikulalea dea mama wewe.
Uzuri mimi sio mama yako, hiyo ndio the best part. Kawira utafanya dare.
Hapo ndipo ni password ya simu ni ngapi?
Shiluna, imagine niliacha my love.
Ni nini huyu anatu assume?
Umeacha kufanya ulifanya
Kama hutaki kutuongelesha unaweza ishia anti.
Oh, pole Hema, sikuwa nasikia my love. Unasema nini? Nilikuwa naongea na watu.
Ati hema.
Mimi ni Emma, nakuuliza
Kwani we
Okay.
utafanya dare?
Kawira, Kajob, mbona unaita Emashiri Hema?
Okay, Madam Hema, yes. Unataka nimwite aje? Frankie.
Anaitwa Emashiri. Ukishindwa na kumuita hivyo unaweza muita mkaba mjinga. Unaona aje?
Wamuthende tutakorogana na wewe. Ulipeleka watoto nyumbani ndio nikikutusi nikutusi unajua mimi nitakushona tu nikiongea polepole. Watoto walienda nyumbani?
Excuse me, watoto wa bro yangu bado wako huku. Tafadhali mind your language, sawa? Shenzi type.
Sasa sitabishana na wewe juu umefunika akili leo. Acha nikusamee.
Thank you. Emashiri kuja nikubaie nyama kesho.
Sikulangi nyama za wababa, mimi najiweza anko.
Ng'ombe hii.
Mo.
Kwa nini unaniongelesha vibaya? Kwani mimi ni insurance?
Lakini kusema ukweli, mbona mkaamua nyinyi wote mvae red alafu mimi nikavaa white?
Shiluna, Shiluna, leo unipe Christmas mama.
Shetani amekuandama. Shetani anakulambaka kila asubuhi ukiamka. We, Janeko. Sasa kusalimia na Kijaluo nango.
Emashira amekuaibisha. Ulikuwa unafikiria Emashira tumiangi makende.
Shishma, Shishma, unajua uko kwa live yangu ukiniambia niko na mafeelings.
Kuaibisha. Niambia hata upeleke Kawera.
Auntie, TV yako ina watch yangu na akina nani?
Unawacha Kawera, unaitisha Emashira.
Shishma, mimi sio nyanya yako.
Ona venye amekuaibisha.
Enda ukaandikie huko.
Ona venye amekuaibisha.
Umesahau kule unaandikia, unaandikia hapa kwangu auntie.
Ona venye Emashira amekuaibisha.
Hey, Keya ukitusi Shiluna
Nyakwa
Emashira maneno
mara ingine Keya nitakublock.
Nyakwa, Emashiri, sijui ulifanyia nini Nyakwar.
Ukitusi Shiluna tena nitakublock.
Amesikia na kuitia nyama, ameanza kukuonea wivu.
Na kwa nini unasikia vibaya?
Eh, hebu muulize.
Nyakwa, ulikuwa unataka tu, na si leo tulikuwa tufanye ile kitu, what happened?
Emashira, nilikupigia simu ukaniambia unalala na upiga saa zingine pia ukaniambia unafundisha vile.
Keya, wacha nikutoe hapa. Hautatusi Shiluna nikiwa hapa.
Ah,
Toka hapa. Matusi acha nayo. Unatusi. Hi Mary Posa. Have Merry Christmas,
kuonyesha
We Nina, we
my love.
na mtu anataka kusalimia hapa.
mama Nina.
Nyingine nani Maxi unanipiga kelele then wewe Wewe Maxi
How is your Christmas going, mama?
Na mimi nilikuwa na date nani?
unaongea
Ati nini?
unaongeanga haraka haraka kama blow dry.
Wow.
Ati nini?
Mtu anaongeanga ni kama warumote na mchomo mdomo.
John, John, si unitumie hiyo pesa unataka tukalewe.
Ujua kupanga maneno.
Nitumie M-Pesa namba yangu iko kwa bio. Nitumie hiyo pesa ya pombe.
Sasa baka unitusi.
Emashiri pia siku hizi unaomba sahihi.
Baka unitusi wewe na wewe Nyakwar.
Sasa si niko na other priorities, anitumie hiyo pesa. Si birthday yangu ni 27th, hiyo ndio siku nitakunywa. Anitumie niweke.
Na mshenzi na kuitia nyama unaniambia umejiweza ng'ombe hii. Hebu can you withdraw your
Hataki wanaume.
Mpaka
point?
Hatakangi wanaume.
27th. Frankie si mpaka 27th.
Hataki wanaume.
No, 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 no.
Kesho niko busy.
Nyakwar sikuongeleshi.
Kuna
Emma Shiri, withdraw
Hataki
job fulani
your point.
wanaume.
nafanya.
Emma Shiri, Emma Shiri, withdraw your point by the way.
Emashiri hataki wanaume.
I withdraw my point guys, twende tukule hiyo nyama Frankie basi.
Withdraw your point.
Nimemaliza haki hawa.
Ati nyama ya Frank. Mkikuyu akubaye nyama mwanaume. I don't think. Maybe umepangwa hata kitu lakini cha huyu atoe tu elfu mbili.
The last person anafanya dare tukimaliza kupiga story, okay?
Gani ndio the last person anafanya. Kama ni kuoga hii nywele yangu ni ya Christmas. Mimi kama ni kuoga hii nywele naenda nayo nyumbani. So kama ni dea na mtu kuoga kuanzia kwa singo peke yake, hiyo ni sawa. Lakini mambo na kugusana na nywele yangu hii, hiyo nayo wacha dea kae.
Kweli nimekuhurumia.
Hakuna vile nitaenda nyumbani ati muniharibie wig juu ya dea, wacha tu ikae.
Alafu utoke na 250, alafu utoke na donut tano.
Imagine niharibu wig alafu ninatoka na roses, ikae tu.
Kwanza hiyo yenye niliona mnaambia akina Nia aeke ati nywele ni unga. Hiyo ni mbaya. Mi siwezi weka unga kwa nywele yangu. Si hata wewe ulikuwa umeniambia niweke na wewe mama mkorogo jana.
Wachana mimi bwana ya Lola na mdomo kama beseni, kichwa kama maembe dodo. Hebu achana mimi wewe, bwana ya Lola, bwana ya Lola.
Hebu rudia tena. Hebu rudia bwana ya nani? Unajua Nyakwar maembe kwetu inaenda kuiva. Si unibembeleze?
Ah, hizo vitu inanipeanga malaria. Hizo maembe ya Ukambani, hizo maembe ya Ukambani Januari inapeanga mtu malaria
Wewe ni mama wa
Lakini lakini sometimes emashini sometimes emashini huaibisha Wakamba.
huko na uko na shida ya school fees, maembe inakupatia malaria.
Sometimes emashini huaibisha Wakamba sana. Sasa maembe ni kitu ya kuringa nayo ng'ombe hii.
Muli.
Eh. Ah, eish. Wewe hujui kama hii ni msimu yetu tunachemsha.
Ati anafanya introduction, the only thing ina produce kwetu ni maembe mbele ya
Imagine, imagine, sikia.
Hai.
watu.
Imagine tuko na ya kuchemsha sahi, kama sahi ukienda tunakuchemshia unakula, unafinya utoe, unafinya unakula. Utoke kwa ya kufinya uende ya kuku. Tulianza na ya chumvi, tushamaliza na ya chumvi. Tukaenda ya kuchemsha ya utoe, unafinya hivi inatokea hapo, unauma hapo. Unaona hapo
Utakosa aje kuchemsha maembe na muna leka, huwezi pata samaki huko.
alafu utoke hapo uende sasa yenye imeiva.
Hiyo maembe ndio ninasikianga kama lunch hapa huko kwenyu.
Sasa hiyo tunakula,
Utakosa aje hizo matokeo?
Nyamaza na maembe na mavitu zenu, at least tuko na miraa.
unakula mpaka unahara.
Nini?
Wewe utaana, wewe wacha hata mera.
Ah, we Mumeru, ngoja wakati wa masimu
Umejaza ngunia.
Unakula maembe mpaka unahara yellow.
ikifika wa kuongea, tutakupea platform. Mumeru, tafadhali. Hatujaongea mambo ya drugs, please. Keep quiet. Na marijuana yenu.
Hey, drugs, by the way hatujasema mambo na drugs.
Yeah, hatujaongea
It's the number
Huyu ako na pia
tu.
one cash crops in Kenya. Cash crops in
Kawira kuna mtu
hujui kizungu na ulipandanga ndege ukatoka nje ya
Cash what?
Kawira una datingi kweli?
Kenya.
Uko na mtu mwenye una date kweli?
Atoe wapi na hii kierere?
Cash what?
Alafu mwanze kuteteshana.
Atoe wapi? Na Kawira nani anaweza mtongoza?
Waanze kuongea kizungu.
My neighbor is to come.
Amwambie mimi nitapigia hema aku expose.
My neighbor we.
Nitakupigia hema aku expose.
Our cash crop.
Unadate mwiti?
It's the one making Kenya be known. Oh my God.
Na kwa ni time ya kwaka miwani kando.
Ndio inafanya Kenya ijulikane.
Unaona kama unataka niweke miwani yangu kando.
We. Simkuje kwetu mupate hakuna kitu hakuna.
Yaani sisi tunawalimia.
Nani?
Sisi ndo tumeshikilia Kenya. Miraa plus majani ya chai. Mkikosa majani ya chai mnaweza kunywa chai. Eh?
Wewe
Si wewe umdate.
Kenya.
heshimu jina kushikilia wewe. Kama wewe.
Si wewe umdate.
Huyu
Wewe ni wako.
msichana anajua hata majani yenye tunakunywa ya Kenya ni mabaki. The best inaendanga inakuwa exported. Huyu anaelewa kitu anaongea.
Yes. Engineer, hata wewe mwenyewe hatuelewi hata unasema nini. Si tunaongea tunasikia tu unaongea kizungu lakini hatukuelewi engineer. So engineer pia wewe hatukuelewi pia.
Anti leo umeamua aje kukaa na Dabera?
Kwani hamjaelewana? Muacheni kutuma game. Lazima mpange dani gani.
Tuelewane kwanza.
Eh, lazima muelewane dani gani na gani na gani.
Tuelewane.
Ya chumvi sipeani.
Okay, guys. Guys, niko na suggestion.
Na kama ni dawa ya chumvi lazima ukuje na chumvi mpya ametoka kwa duka. Unainua hivi ndio unakula.
Ngoja Nyakwara niongee. Nyakwara ngoja niongee point za
Hakuna
Nyakwara na wewe
Wacha niongee point
kuna dawa ya
usinifanyie hivyo.
itafavor Nyakwara.
Wachana mimi bwana ya Lola.
Nyakwara, Nyakwara usifanye hivyo.
Naongea point za kufavor. Naongea point za kufavor.
Nani Maxi Maxi na kuanga Maxi.
Na kufavor ng'ombe hii.
Hey, ah, hapana.
I'll talk. Nigwaria. Ngome ĩno tatumia.
Na ukitoa uache kunishautia.
Lakini Nyakwara
Na kufuta
Ama baby girl.
usinifanyie ile kitu. Si tuliange na wewe na wewe.
Nyakwara siku ngoja niongee.
Wachana mimi bwana ya Lola. Enda ukanyonya kinembe huko.
Nyakwara ngoja niongee.
Eh, hiki nakyo leo kiko na ma feelings.
Wacha niongee na Frank. Takataka hii.
Kwani leo una kitu ya kukunywa? Eh, leo uko na ma feelings anti.
Enda ukanyonya kinembe huko Uganda.
Mama mkorogo leo ako na ma feelings.
Wachana mimi kabisa. Haina shida
Lakini sasa
Haya, ngoja kidogo.
nikuwe nayo. Enda kanyonya kinembe huko.
Ngoja kidogo.
Sema.
Nyakwara wait. Wait.
iko na lips zenye zinagonga magoti.
Ngoja tutoe suggestion. Oneni sasa mnabishana nini?
Kwani unanyesha?
Sasa mnabishana nini? Si ngoja tutulie.
Sema.
Naongeanga nikiwa na Nyakware, huwezi nipata nikiwa.
Ashaanza kudate watu wa foreign. Sikiza, sikiza niongee.
Naongeanga tu nikiwa na Nyakware.
Sikizeni niongee wasichana. Na by the way, sipendi by the way, siku hizi nacheza na wamama mpaka nimekuwa mjinga. Hebu mrelax. I can't.
Lakini hata kutoka kitambo Maxi unakuanga tu mjinga kama
Oh, urudi kwa baba wenzako.
Hebu sikiza.
hujaijuanga.
Pia vile nasema hivi kwa vile sasa ni Christmas. Unajua tuko 24 leo ni Christmas. Tafadhali tutoe dea ya kuoga. Juu hata Nyakwara ako na wigi. Tafadhali imagine sasa akiharibu hiyo wigi ati juu ya maji.
Ndio nakupenda kwa kuoga ex. Haingine.
So na suggest tu at least hata nyinyi we unajua sijasema hiyo, unajua ninaongelea Nyakwara, siongelea hiyo kipara yako wewe msichana.
Juli, kwani ni yako ama ni yangu? Lipstick ni yako ama ni yangu? Eh, ndio hii inapakanga lipstick na niko na kadhaa.
We
Na si ya shilingi 2 Juli, naweza kutumia moja.
Kawira, sikiza, Kawira, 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 mtu wa kupata gift, ona.
Nataka nikutumie gani? Lipstick za kwenyu zinakaanga hivi matako hii ndogo.
Hapana Maxi. Ya kwanza dea ya kwanza Enda sahi bado watu wako on. Dare ya kwanza ni nini by the way, comment section? Colgate kupaka kwa macho. Ya pili unaanza kudance. Kudance ni ya pili. Ya tatu
Ah, kudance tutasumbuana juu kuna watu wao watadance kulala chini na kushika miguu hivi nyuma.
kulala chini.
Kawira na nani wanajua.
Jisikie ile yako takataka hii.
Na Emma anajua.
Hiyo kitu itakangi mtu mwenye ako na nini operation kwa tumbo. Mimi unajua nakwanga na operation. Nikilala chini na niuma.
Sasa aje.
Utakuwa na birthmark.
Kawera anaongea peke yake.
Haribika.
Ah, yako itakuwa optional basi. Yako itakuwa optional. Yako ya nini?
Kawera
Ya wenye wanasema emoji. Ah, emoji hata emoji ni kama kuna day inakuwa ya upuzi ni emoji. Hata sasa heri mtu afanye kitu physical. Day ya emoji inakuwa ya upuzi sana. Hata sasa heri mtu ainue gas. Heri mtu achomeke na
nimemwamute. Kawera unasema aje? Nimemwamute.
Ya kuoga ni nusu. Kama Nyakwara hata lala chini juu.
Kama ni mimi nimekubali kama ni kuoga ni nusu.
Eh, ni nusu. Na hiyo ndio
Kuoga
okay.
ya kwanza.
itolewi, Maxi utaoga usinitetee, but ni nusu.
Niko nasema hakuna kuoga juu niko na homa.
Hiyo ya kuoga itakuwa dea ya tatu. Si ya kwanza, ya kwanza ni ya macho.
Niko na homa.
Wacha nikwambie Frankie, kuoga ni lazima nusu.
Ona, nilikuwa nasema hivyo juu niko na homa, hakuna kwenda kwa maji. Kumbe hamtaki kukua kwa mtego. Ema, sasa niko na homa.
Na si nipo tuache kuongea sana by the way, time is going.
Mimi natoa hapa ni ya tu.
Ati
Sikia mwingine ni kama
house tour.
Akili ya
Mimi nitoe tu simu yangu nitakupeleka kwa kitanda.
Wewe Emma, nivo. Time is going, my loves. Time is going.
Tumeelewana aje?
Number one ndiye atapeana dare peke yake.
Namba one ndiye alikuwa anapeana dare.
Number one ndiye ataongea, nyinyi wote nyamazeni.
okay, kitu kingine. Hakuna ku waste time.
Amki
Hakuna ku waste time. Juu unategegi cheki, ndio maana kwanza nasema ya maji itoke kwanza. Juu mtu anachukua 5 minutes kuset camera kwenda kufungulia maji.
sasa mtu kama mimi lazima niangalie kama mtoto amepiga mafi kwa toilet. Toilet ni ya Kayole. Naweza nyamaza na wamepiga maji, hakunanga maji Kayole. So lazima ni take time nikienda kutotoa ni flash iende.
Uniongeleshe pole pole 5 times.
Wewe usinilete.
Talk to me slowly.
Ah, una shout.
Talk to me slowly. Talk to me slowly. Comma.
Zinajua mimi ndo naniongelelea. Kwanza hebu niende nichungulie kama ni safi.
Frank unapelekanga mama mkorogo mbio, unataka akuwe red.
24. Nani? We, kila time ni kucomplain hakuna maji, lakini Nina ako na maji kila wakati. Akiomba Nina maji, Nina anampea maji. Nina anatoa wapi maji? Ama anaendeaga choo.
Wewe,
Hello Nina. Hello Nina. Give me water. Kuja nikwambia na
Guys, sasa okay, mimi guys, wacha sasa sasa anzeni game sasa niongee na watu wangu.
uchukue game.
Wa mute nyinyi wote takataka hizi hata mnisaidie wa base.
acha niongee na watu wangu. Guys, aki leo to focus. Now guys, if you know
Oh yeah. Beautiful Kenyans, where
Hapo kwa nini anayo kuja unichekeshe.
Guys, everybody just tap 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 tap.
Thank you for the taps. Mtu wa mwisho ndiye anakuja.
Watu wangu twende nalo.
Bibi ya Lala.
Guys, twende nalo.
Omba tap tap haraka haraka babe kama jana. Times two.
Everybody guys, twende nalo. Thank you, Jackie. Hey,
Okay, na mama ameweka. Mama ameweka mapema.
Jackie, nita I thank you.
Hello Nina, I'm starting today.
Thank you so much.
Hello Nina. Hello Nina.
Aki surely.
Hello, master.
Hawa nao wanapiga kelele.
I'm starting the game. So I want you to boil for me water.
Times two guys.
Hello Nina.
Guys,
Yeah, if I start the game, you will boil for water for me. Hello Nina.
Is it swollen?
I want to struggle in life. Okay? Hello Nina.
What can I do for you?
Hey! Kiburi. Hey, Roses. Watu wa Roses habari zenu waki.
This is not accent. This is hoba. Hii ni hoba bana. So guys, tafadhali ninawaomba na wasihi nisikuwe wa mwisho.
tap and share, please guys.
But again, kwa upendo wenu kuwa na pamoja ni sawa, but nisipokuwa na pamoja guys, don't
Hey, my pesa, my love. Thank you. We, nipate tu unga ya
Te.
mind.
kuchukua mama.
At least nisiogeshwe.
Guys, if you don't have a gift, just tap.
Najua Emma tena anakuanga mpole. Emma akicheza game anakuanga mpole sana. Apigi kelele.
nimeiweka.
Lakini kuna watu wengine soko hapa mbili. Soko.
Guys, tuweke roses hapa.
Soko.
Seven roses, guys. Thank you. Thank you, love. Thank you, Queen.
Wacha ni mtu kawera musikie.
Guys, tutafuteni gloves za Saturday.
Guys, roses, teamwork.
Thank you, Jackie. Thank you, Suzy.
Roses, guys, thank you, Nancy. Thank you, Sophia.
Thank you, Mamari.
Need four more roses.
Roses, guys,
Thank you, Joanne.
Kashmir, thank you.
Nancy, akile unipe
Alfred, Asante.
Thank you, Miss Njoroge.
Christmas Nancy.
Guys, two more roses, guys.
Thank you, Kafa.
Aishi,
Thank you.
Thank you,
thank you so much.
Kaka, Asante.
guys.
Guys, two more roses for people.
Two more roses, guys. Thank you, guys. Two more.
King Kaka, if you are here, thank you.
Let's go. Two more roses, guys.
Thank you, my love, for the roses.
Yay, Jackie, you did not wait for times two.
Asante, guys. Already, guys, we are number three.
Wait for times two, Jackie.
Lipsy, thank you, Mama.
We are number three, guys. We need to go.
Queen, be blessed.
Guys,
Tunafaa kuwa namba moja. Jesse, asante. Guys, we go. On the doubles team. Everybody, let's go.
Hey, Mama, thank you so much for the gift.
I ifike times two. No, it's okay, mama. Sijui ni nini najikuna.
Hai, Papetula.
Mama mkorogo
Unajikuna wapi ya Bashir?
kwa kasusu.
Nilijua tu utapata kaswende. Times two.
Eh, si nilikuwa zile choo za Kayole.
Si ndio nakwambia, si kacho kaswende ulimi.
Guys, so now anything on the doubles now.
Mate, mate imekuletea kaswende.
Drop anything on the doubles.
Eh, na Bashir leo ako mbele.
Thank you.
Mimi ndo nataka unaanza kunipea madea hapo.
Mama, say hi to me or I sleep. I don't work with ultimatums. You can do either of it, sweetheart.
Tena. Leo mtu ameanza
I don't work with ultimatums.
Leo mmeanza na mbio mbio sana.
I don't work with ultimatums. Ultimatums with me don't work. Ukitaka kwenda kulala, good night. Ukitaka kukaa, tukae. Mama mkorogo, kwani hauonagi bila specs usiku?
Macho zangu zinafuranga by asubuhi. Ushai nipiganga na video call asubuhi. Macho ionangi.
Eh.
Si juu ya nini? Juu ya nikikosa kuvaa ring light huwa inaniharibu macho sana.
Ah.
Sasa nijiue. Na unanichunguza maisha yangu ama wewe unaonanga kama mimi ni kama demu yako? Sasa hiyo macho na specs inatokana wapi na game yenye tunacheza? Ama juu uko namba 2? Unaanza kusema
Niko namba 2. Sikuwa najua Mumeru anasonga hivi. Guys, hebu tusonga songe Mumeru asikuwe wa kwanza tutafute glove. Miss Njoroge, thank you. Sikuwa najua uko na 800. Anti utaanza kufanya dare mapema. Unaona alafu ulikuwa unaniseti kwa nini? Si nilikuonyesha glucose wewe peke yako. Wewe si unakuanga rafiki yangu.
Hebu usinilete. Pigia
Saa zingine kupanga mdomo, sio kila kitu ya kusema.
wachana na mimi, ndo kwa maana unaongea kama mwanamke kibogoyo.
Mimi nakwambianga tu polepole alafu unaniseti.
Unaongea aje ni kama una meno.
Ni shauri yako wewe, shinda tu ukiongea hapo na hizo lips zinatoshana na kuma yangu. Guys, everybody tap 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 tap.
Vile umekonda hivyo toe wapi lips ya nini inatoshana mdomo.
Boga. Haya guy.
Hiyo yako hata nashindwanga mwenyewe anakulamba huwa ana behave aje akiona.
Hey.
Venye umekonda hivyo kuna matako ndogo kama yule ya mbuzi.
We, nimekonda.
Nani anaweza furahi kuona? Wewe mtu umekonda unakaa boy.
Haujaiona kama ni Guys, twende nalo, we are almost there.
Alafu ile yako inaone aje?
Usi focus na mtu anaenda kufanya dare.
Wewe ni mwanamke unavaa kiatu namba 50, unani address.
Guys, somebody is about to do a dare. Twende nalo guys, twende nalo.
Unani address na kiatu kubwa.
Come on nalo, come on, come on, come on guys, to nini? Ah, guys, we can tap. We can tap and make it, guys. We can tap and make it to number one. Okay, somebody snipes.
Kwani mimi ndo naanza
Nice, nice, snipe. Oh no.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.